Let me tell you, not everyone is like you because you are a bullshit man mwenye unarusha kinembe kama uyogo.
Unaona ni mute.
Unarusha kinembe kama malaya mwenye ameoza, usiniletee.
Unaelewa? Na hapa wewe ngoja kidogo, acha nipambane naye sasa.
Ngoja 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 Muli.
Au acha nipambane naye, sisi umeachilia. Ati unasema nini?
Tawe na kinembe yako hapo hivi na usiniletee.
Ghasia malaya wewe, ghasia umekatwa kinembe wewe.
Maumbwa hii kondoo mzee, usiniletee.
Wewe unafikiri bembelezo hapa just because you've been given time. Una control hapa aje? Umbwa hii wewe.
Wacha nikwambie nikuwekee hivyo baba yako usiniletee.
Ghasia wewe, kundu firimbi wewe.
Wacha usidhani kama hauka kwa hivyo.
Umbwa koko wewe. Wafikiri nani anakuogopa hapa?
Auka is not like you. Shut up.
Fiatu mkubwa wewe. Watu wana discuss vitu za maana hapa.
Mimi ni Pietu na I'm telling you, shut up.
Umekuwa hapo ukiongea. Hauna hata maana ghasia hii.
Kinembe hii nitakuwekea nini yako hapa?
What's your time? Nugu hii kisaganageke nyoko.
Na kenyume.
Kumanyina nani anakuogopa?
Kwenda.
Umbwa hii ya mwanamke.
Auka, please respect yourself and don't even listen to this one.
Watu wanaongea kitu ya maana. Kuna jamaa anajitahidi kwa na idea poa. Magda amekuja hapa kwa idea poa. Peter amekuja hapa kwa idea poa. Ghasia mkundu wako wewe. Usituletee just because wewe ni mlevi. Umbwa koko wewe bwana. Usituletee bwana. Unakuja umejianika hapa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Chekesha, hapana chekesha. Niambie chekesha.
Au unatafuta, au kama unajua unatafutia nifutwe kazi. Sitolewi kazi.
Wanasema ulifutwa.
Sifutwi kazi. Your mission terribly failed.
Kwingineko, wambea mtandaoni wabaki mdomo wazi. Huu ni baada ya mkimbizi mmoja kwa jina ya Uka kusafiri kwenda Kenya na kurudi. Raf Muli hakuna taarifa hizi.
Hatimaye jamaa huyu ambaye ni Kemboi wa huko upande wa Minneapolis semekana wazi kusafiri baada ya kufanya macheke kubwa hapa katika TikTok, jambo ambalo ilisemekana alikuwa amesahau birth certificate Kenya na hivyo kwenda kuichukua. Aidha, alipokuwa kule alienda kupatana na bibie ambaye kwa lugha ya Kiswahili cha Kenya ni nyanyake na kupiga picha kubwa. Hatimaye jamaa huyo ambaye anajulikana kama Auka Kauka alionekana wazi akiwa katika airport ya JFK Kennedy na kuwasilishwa kuambiwa wazi kwamba Amerika hajaionekana mtu kama huyu ambaye amekonda kama nyonda, na kwa hivyo amepewa hatamu ya mwisho aweze kuingia Marekani kwenda kupak virago vyake aweze kufukuzwa. Aidha, Bi Kijuaji ama Kimenyi mkuu Diana Rose alikuwa amesema jamaa huyu ambaye anamuita Gigolo mkubwa hatawahi kusafiri na hatawahi kufika Kenya. Aibu hii iliyomkumba Diana Rose Kapunye Kimenyi Chupi Kitenga ilikuwa ni kicheko kikubwa kwake Auka. Nikipiga kopo langu la maji, tukirudi tena Minneapolis pande wa pili, kaka Kauka ama Auka akituletea mengi zaidi, lakini mjue wazi kwamba jamaa huyu anatafuta vile jaji mkuu atafutwa kazi, lakini kazi ile haifutiki. Thank you.
Upande mwingine wa studio, jaji mkuu wa TikTok Law High Court kafutwa kazi.
Kwingineko, jaji mkuu wa High Court Lady J sasa aonekana katika mkahawa mmoja wa maeneo ya Kisii akidensi ngoma ya Pepe Kale na dombolo ya solo. Huu ni baada ya kufukuzwa ama kucharazwa na wanagema. Ralph Muli na taarifa hizi.
Hatimaye aliyekuwa kisima nayo amefukuzwa.
Yeah. Muli ngoja. Nani Lady J atoke Kisii.
Hizi kuna ng'ombe au kasuri tole hizi ng'ombe hizi vitu hatuandikagi.
Yeah, atoke Kisii County. Hatutaki, hamtaki.
Au kasuri tole ng'ombe ya Kikisii,
Thank you. Huyu atoke Kisii County.
We Daisy,
tulitole ng'ombe ambayo nini imeparara magoti kama nini, kama magoti ya nini ya nyoka.
we Daisy wewe. Kunradhi. Jaji mkuu wa mahakama ya juu ya TikTok Bi Lady J sasa walionekana katika mkahawa mmoja maeneo za Kisii akicheza dombo la solo na Pepe Kale. Huu ni baada ya kucharazwa siku 300 na wanagema. Ralph Muli hakuna taarifa hizi.
Kiongozi na kinara wa mashtaka Madam Prosecutor ambaye ni Lady Jacqueline alionekana jana kutoka Homa Bay katika mkahawa wa kifahari na kuenda moja kwa moja hadi Kisii, asijue kwamba ni kucharazwa na charazwa. Mwanamke huyo ambaye ni kinara katika mitandao ya kijamii kwa upande wa mashtaka na kutaka kujua mengi ili kuweza kuwasinikisha watu na kuwapatia haki zao, alionekana akiwa ametembea moja kwa moja hadi mkahawa mkubwa wa Seven Star kule Kisii, hoteli ambao ama mkahawa unaojulikana wa kifahari wa Seven Star unaojulikana Bamatoke Igendi. Alionekana hapo akiwa amesahau wifi, na vile vile watu walipojaribu kumulika na ring light wakakuta kule ni panana panana sweet panana. Mwanamke huyo alishangaa sana kujua wazi kwamba hayuko Homa Bay lakini yuko Kisii kwa kucharazwa aliyocharazwa pale na wanagema ambao walikuwa hawana mtezo kabisa, lakini ni kwamba afueni yake iliweza kuokoka pale ambapo kusema kweli Peter Kioi aliweza kuleta vitu za urongo. Mwanamke huyo hivi sasa inasemekana alisahau kuvaa mavazi aliyobeba kutoka London na hatimaye kuomba nyanya moja mavazi yake ili aweze kwenda kuoccupy church pale Winners Chapel, ambapo aliweza kuomba nguo oversize na ilikuwa ni mafiriri firirinda. Thank you, very important. Umefanikiwa sana, nifutwe kazi. Thank you Auka. Asante Auka.
Lady Jacqueline, because we don't want you. Hatukutaki. Lady Jacqueline, please go back to your own.
Sasa takataka bwana. Auka, please, I love you. Si unyama.
Hata jana kakausha madai haya.
Ah.
Daisy.
Lakini huyu ni
Idara ya upelelezi ya TikTok wakiongozwa na Kolo sasa yasema kuwa Jaji B Lady J alipokea takriban shilingi 500,000 na baadaye hakuhudhuria maandamano iliyoko siku ya Jumapili. Raf Muli hakuna taarifa hizi.
Aidha, jamaa huyu ambaye kwa jina kamili anajulikana kama niko hapa Mbotela, niko hapa Mbotela, niko hapa Mbotela, alionekana wazi kwamba kwa kuchangisha michango zaidi ili kuweza kupeana unga, jambo ambalo amekuwa akifanya na kukatakata tu pesa kidogo na kuambia bibie ama mke wake, baby, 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 katakata katakata watermelon, katakata watermelon, ongeza na ndizi mbili. Jamaa huyo alidai wazi kwamba Lady Jacqueline ameweza kupokea shilingi 500,000, jambo ambalo alisinikishwa kuleta evidence, lakini hakuwa na evidence. Hapo ndipo aliposema niko na mke na sasa ni watermelon, unajua mimi sawa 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 sawa. Oh, guys, I don't care. Jina langu naitwa Victor, naitwa anaitwa nani? Ile jina nasema
Omondi.
Collins Omondi, ukitaka niko hapa kwa Wangware, nyama apartment. We?
Kwingineko, huenda wana TikTok washuhudie harusi ya kwanza katika mtandao wa TikTok. Huu ni baada ya Bisindi naye aliyekuwa kinara ya wanagugu aliyefukuzwa kazi Kingmaster kuingia katika uhusiano ya kimapenzi. Raf Muli hakuna taarifa hizi. Muli.
Nilikuwa kwa bridge, kwa navuka kwa bridge wewe, ni kama unataka nigongwe. Tuendelee. Na hatimaye jamaa huyu ambaye alikuwa ni Shushman, yani beba tochi na rungu kule upande wa Qatar, na baada ya kumaliza hatamu yake aliweza kulia kwa vifijo na nderemo kwamba anataka kurudi. Aidha aliweza kuwa anachumbiana na mwekezaji ama mchezaji nambari 6 katika upande wa ngono Bi Cindy Baby, ambapo aliweza kumweka kama sugar mama sukari ama sugar mami, hatimaye kutaka kufuruzwa na Cindy pale aliposemekana wazi kwamba atoshi mboga na kwamba Cindy alikuwa anahitaji mambo makubwa makubwa. Aidha jamaa huyo ameweza kupelekwa driving license, ameweza kupelekwa shule ili ajifunze uendeshaji wa gari, ndio akirudi tena kule, jambo ambalo lilionekana pale ukiita baby baby, lakini yote yalikuwa ni kuchanganya watu wa mtandao ili mchango utoke, lakini mchango au kutoka ng'o. Hata pale ambapo ndugu yake kaka yake Cindy aliposemekana ameshikwa kwa sababu ya bangi na tolea 8,000, ilikuwa ni kata kata tupu. Lakini tunajua wazi kwamba waizi hawa ni waizi wa chini kwa maji, lakini bora uwai.
Master ama ukipenda zaidi Shushuman alikuwa ameangukia patupu.
Uzuri mimi wacha niwaambie, ningekuwa mdosi wa Raf Muli ningemfuta kazi kitambo. Angalia, hey jamii.
Aidha, akiongea na wanahabari, nduguye Cindy Evans amesema kadama huyo kadi atakapokanyaga tu kwao hivi itakuwa vita vikali ya nipe nikupe. Kwingineko, B Lady J asema rasmi atasimama kiti cha kuwakilisha wanawake ama ukipenda women rep maeneo ya Nairobi. Raf Muli akuna taarifa hizi.
Kasabani Bi Jacqueline Ombewa ambaye anasimamia upande wa Ndhiwa Homa Bay constituency hatasimama Nairobi, lakini atakuwa anasimama kule Homa Bay, atakuwa anapigana na Bensouda katika Women Rep, ila si Nairobi. Nairobi hakuna nafasi ya Lady Jacqueline, nafasi iko pale Homa Bay. Thank you.
Aidha, akiongea na wanahabari, Bi Diana Ross ambaye ni mkaaji wa jimbo ya Homa Bay amesema amekataa habadani katan, akisema Bi Lady Jacqueline hana umaarufu, vile vile hana tabia zake si za kuwakilisha wanawake. Taarifa hizi tunazidi kuzifuatilia kwa ukaribu na kadri zitakapotufikia meza yetu ya habari tutazipeperusha hapa moja kwa moja. Haya.
Amen. Wacha niwaambie Raf Muli angekuwa mdosi wenu, kwisha. Huyu mimi huyu mdosi wake ni
Huyu naye amelemea bwana. Ai, au nitoke amelemea bwana. Hebu niongezeni coins. Hebu niongezeni coins.
habari yangu kutoka huku Ujerumani ni kuwa Raf Muli ni mnafiki, mnafiki mkubwa kutoka huko. Huyu wise mwenye anakunywa pombe usiku wa manane na kuvuta bangi kama anaangalia juu kino, ndio hiyo koma. Wacha niwaambie Raf Muli can never be your own uongo.
Tuko na kesi saa 2 usiku guys, Kenyan time. Saa 2 usiku usikose pale kwa koti tafadhali.
Uzuri wangu mimi nitawaambia ukweli. Wacha nikwambie host. Huyu Raf Muli, umeona venye ameongea? Mdosi wake ni nani? Hey, Lady Jack.
Mdosi wewe nawe. Mimi ndo mdosi wa mdosi wewe nawe.
We Muli unaongelea koti gani? Juu hiyo saa 2 tuko na kesi hapa ya Lady J kutoka Henry Budoi tuingie shule
Koti tuko na koti kwetu, hiyo yenu ni sokoni bwana.
Ndamshikilia hapo.
Tutakuja market baadaye. Koti ni moja inajulikana, zingine zote ni masoko na kelele tupu.
Hakuna koti nawe Raf Muli.
Hiyo saa 2 tuko hapa tuna prosecute hiyo koti ya kina Muli wote.
Acha leo fungua saa 2 na sisi tufungue saa 2, wacha tupimane mavi leo.
Lakini wacha mwambie auka anzia kesi anzia
Tuende nalo saa 2.
Haya, tuache tupimane mavi leo.
Raf Muli.
Tuende nalo tupimane maji.
Leo ni kupimana mavi leo.
Anzia hiyo koti anzie na huyu Raf Muli because Raf Muli huyu ni
Na sasa Raf Tapas watatoka wapi?
Haya, wacha ni mute.
Tapas.
Huyu naye umemtoa wapi?
nani? Si ni ukweli?
Nakupenda lakini hii ndio shida kuolewa na wazungu wazee wa miaka Methusela.
Uzuri ni yeah baby wait. Uzuri ni Raf Muli wewe ni mnafiki mkubwa.
Daisy walisema mtoto amenyang'anywa, umenyang'anywa mtoto. Mbona msikia hapo kando?
Ah, wewe achana na mimi, amesema mtoto amenyakaa kwani anihusu.
Magda, hebu leta Cinderella.
Nilisikia umenyang'anywa mtoto.
Hiyo saa 2 tunafungua hapa tuna prosecute Lady J mapema.
Yes.
Na sasa anasema
We, kuna hii wimbo imekwama kwa akili yangu. Mi napenda tu Mugale, kichwa mbaya tena ena wa eh.
Uzuri wangu Raf Muli mimi ndo nitawafanya muelewe chenye mnataka kuelewa.
Awe na bodaboda.
Mimi hata kama mtoto wangu ameelewa kwani
Mulira, chukua hilo jina bwana Daisy, nimekuachia. Nimekuachia hilo jina bwana. Chukua kabisa
nani?
Lakini Muli nikuulize, like ngojeni, mi hata sijui kenye inaendelea, mi nimeingia tu na
hilo jina. Kai huyu
Raf
muhaheli.
tuko tunatangaza news ya wagani.
Muli, Raf Muli, wacha nikwambie. Raf Muli, mimi ndo
We, Daisy.
We
nitakwambia chenye unataka kusikia. Ukisikia mtoto wako amechukuliwa wewe sikia. Kwani anihusu?
No, I'm sorry for that. I'm not gonna judge you. Anyway, ngojeni niseme kitu.
No, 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 Magda, you cannot judge me because no, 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 wait, Magda,
Hi, naweza chukua mic kidogo. Ni his tension.
auka niweke moderator
Magda, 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 wait,
Commercial break.
kumanya zako hata wewe. Niweke moderator.
Magda, Magda, wait.
Put me a moderator, I command you.
No, you wait.
Manina, huyu anatuharibia nini bwana?
Wait, Raf Muli, Magda, wait.
Niweke moderator auka.
Magda, you let me tell you. I'm the one who is going to tell you whatever you want to hear, and you can hear it and judge it according to what I told you.
Okay, wacha ni mute basi.
Niweke moderator. Nitakufunza adabu we Daisy.
Nini?
Nilikuwa tu na announcement lakini basi poleni.
Aya, ongea, tunyamaze, nimenyamaza. Awacha Magda ongea.
Mniambie niko na mabangi, mimi sijaificha ati mi huvutanga bangi. Let's address that one thing clear. Na nikikuja hapa kila mtu kama bangi haitakushika, my friend, you don't even feel the rhythm. Sikizeni niwaambie. Daisy, I'm sorry ulinyang'anywa mtoto wako or whatever you're going through. Sijui unaisemanga.
Hapana, hapana, hapana kunyang'anywa.
Wewe wacha nikwambie, mimi nilikwambia, mimi ndio nilisema, not you telling me.
Walikuwa wanamsingizia amenyang'anywa mtoi.
Wacha nikwambie Magda, I'm the one who told you.
Wacha mtafutia vita hakuna.
Yeah, like I'm
I'm the one who told you that
Walikuwa na chambwa
sorry that you're going through
myself.
pale nawe na mtu hata alijulikani, ni uongo.
that. Lakini like hiyo sio kitu tunakam hapa kukuattack nayo. Like don't feel like we're not here for that. But Auka, ulikuwa unaongea kuhusu koti.
No, nilikuwa namaanisha wewe umedakia kitu juu. Nilikuwa namaanisha walikuwa wanatuambia vitu za urongo na nimesikia mtu huyu hapa wakimuita mam mam mam.
Hai Wanja. Magda, mambo.
Sema.
Hey Mercedes.
Poa, niaje Auka?
Fit.
Nimekuja commercial break, mimi mvutaji bangi. Anyways, you're not gonna attack me na bangi zangu. Huku ni legal. The state of America allows me to legally smoke weed where niko. Na
Muli amesema leo tushindane kunia. Wanafungua koti saa 2 na niwaambia sisi tulikuwa tuna prosecute huyo jaji wao saa 2 pia twende nalo.
Wacheni niwaambie kwa nini Judge Cinderella alisema anaweza pea Auka ni because hataki kukuwe na conflict of interest. Unaelewa? Like kama because Judge Cinderella alikuwa associated na koti ya Auka ya Jacqueline. So ikifika ni mahali kesi inafaa iamuliwe, lazima ajiondoe kama judge. Ikibidi Auka akuwe judge, hakuna shida. Hapa hivi at the end of the day lazima tujirepresent like TikTokers, unaona? Na Muli, I don't think necessarily this has anything to do with you, na hakuna hata ati disrespect pande yako. Nobody's trying to disrespect you.
Unanigavana nitafanya ama?
No, mi naongea maoni yangu.
Now why are you talking about me?
No, I'm talking, I'm giving an opinion.
It has all about to do with everybody.
I can give an opinion on you.
Don't pinpoint me bwana. I don't direct you where to go, where not to go.
Okay, well then I withdraw. Aya, sawa, I withdraw. Si nime withdraw.
Where?
Yani Muli siku hizi ako na kiburi hivi anawachara.
Pana, huyu anasema Muli, that is have to do with anything about me.
No, si nime withdraw.
Me, I go everywhere. Hata hiyo kiama nilikuwa huko ndani.
Yeah, that's what I was trying to say, but anyway, I withdraw.
What the fuck?
But I was saying it has nothing to do with the person I withdrew from. Nataka kusema hivi, sikiza.
No, it has to do with the High Court. I will be there.
So if Lady Jacqueline anapelekwa kotini na yeye anapelekanga watu kotini, she has to be taken somewhere. Na the people have a right to feel that they need to prosecute her.
Amini silimwambia pale mpelekeni mahali popote tutakuwa pale.
Si mmesema mnaweza panda. Na mi nimekuja hapa kuexplain why Cinderella, I am here to explain.
Hata tukaenda pale kwa Jackie tukasema atakuja. Yeye mwenyewe atakuja, we don't care.
I had the microphone. Si ni mambo Magda ongea. Aya, nimesema sitakutaja, but let me explain myself.
Don't direct me bwana.
Imesemekana that Cinderella did not want to hold the case, ni kama anaogopa Lady Jacqueline.
Let's go.
But she withdrew, akapeana hiyo statement because she felt kama mtaona kuna conflict of interest, anaweza peana kesi kwa Judge Auka. That's why she said that. But do not feel ni kama yeye ati ni mnyonge. So kama nyinyi sisi ati si nyi watu mnaogopa, kujeni hapa kwa Judge Auka, watu wakuje na evidence zao, watu walete kesi yao hapa hivi, tuone ni nini inaendelea na Lady Jacqueline.
The High Court, as the High Court pale, we are not coming today. We need time to be given to kusanya evidence tukuje.
Yeah, exactly. We all need time.
We are not coming today.
No, we're not coming today. I'm just saying a suggestion.
Yes, but mnaweza fanya mentioning leo.
Tunaongea.
Mnaweza, ngoja shida na wewe, mnaweza fanya mentioning. Tukiweka mentioning, mtuletee submission, mkutuserve, hatujakuwa served, tutakuja.
We are going to serve you.
Tutakuja. Yes, serve us.
Who is the lead counsel? We want to serve the lead.
Yes.
Who is the lead?
Mkituserve sawa. We have to, lazima tujiprepare. Hatuwezi kuja pale kumbe na nyinyi mko na evidence kibao na sisi hapa tumenyamaza tunafikiria tunakuja tu hapo.
No, we have to share all the evidence.
Yes, nasema tunataka mtu serve officially.
So let's make a date.
Hatubebi kama malenge, hii ni High Court.
No, ni sawa. We agree. We agree.
Hatuwezi toka High Court tukuje kwa soko village court ati hatujasaviwa.
No, hatufanyi, tutafanya a different, like inaitangwa nini mali safi nani Judge Auka
Tutakuja. You have to give us 3 weeks from now. 3 weeks from now.
News.
3 weeks from now.
inaitwa nini?
Muli.
3 weeks from now.
Tribunal.
You are not showing up, bro.
Tribunal. No, we need to set up a tribunal No, listen to me.
Wanasema
Mimi tunaongea na usiseme ati niko ubaya.
tribunal ya watu wa bangi.
We need to set up a tribunal of different judges. Ralph Muli, you can choose to be part of that tribunal. Tukuweke pia wewe kama part of the judge kwa hii tribunal for Lady Jacqueline to have some fairness. Unaelewa? Na Ralph Muli, we believe in you. Unaelewa? We just think that for fairness, wewe ona, how many
Wanakuambia ache. Lakini tuseme acha sasa tukue sober mind.
In him,
judges do we have on TikTok?
Not sober mind. Mnafaa kutuserve by the way, mnafaa kutuserve.
Ngoja kidogo Ralph Muli, bangi zangu ziongee. Juu wananiambia ati hizi ni bangi.
By the way, mnafaa kutuserve by the way.
I love you, don't believe in him.
Ngoja nimalize kuongea hii bangi yangu. Tuna need ku set up tribunal. Eh? Na bangi zangu zimenionyesha kuna majaji wangapi? Kuna Judge Cinderella, kuna Jaji Auka na kuna Jaji Ralph Muli. Nyinyi watatu mu set up tribunal to investigate Lady Jacqueline.
Rafuli is not a judge. Uongo.
Unaona? Hii tribunal ya investigate Lady Jacqueline ikuwe na a couple of wanaitwa nani?
Uongo, Rafuli is not a judge.
Senior wanaitwa nani hawa? Senior counsels.
Counsel, senior counsel.
Yes. Wakuje hapa kwa hii tribunal. We do an investigation on this person that should be holding up the court, the law. Na ametuangusha. So for fairness sake, tuweke hawa watu watatu
The only place usikia nikwambie, ngoja kwambie,
Magda, toa huyu Rafuli as
hapo juu.
ukitaka kufanya kitu kama hicho,
a judge. It's not
Haya, chukueni mic, ni mute kidogo.
siwe ya manyama. Si unipatie moderator na wewe katika kaka mudu nani?
huwezi kuwa jaji uongo.
Au tunipatie nitengeze huyu mtu tuongee vitu za maana. Si unipatie moderator.
Hebu mnipe mic.
Na Muli pia wewe usipewe moderator, hata mimi
Niangushe huyu. Hapana,
Let me
nisipewe.
tunaongea kitu ya maana. Si ati mimi sitaki moderator.
Tukae huku kama common wananchi,
Nataka huyu
nipatie time to talk.
we settle the score today.
anyamaze bwana. Nataka huyu anyamaze bwana. Huyu hata tuongee kitu ya maana.
Let me talk.
The only person who can form au nitakuja baadaye.
Let me talk. Hey, Auka, let me say something.
Muli, unataka kuwa moderator?
Okay, let me talk baadaye.
Nikuweke
Yeah,
No.
moderator.
umeniweka?
Let me say something. Usipe moderator.
Umeniweka?
Please.
Tunaongea kitu ya maana
Na naweka Daisy.
Apart from every, I'm not going to say anything, so
guys.
Nasi basi Daisy ukuwe na adabu ndo usidropiwe because
What?
sawa, sawa, sawa. Wacha niwaambie.
yeah, like just behave, just behave.
Okay.
Hakuna haja like usiwe hapa like we're adult.
Let me tell you something. But don't give this mother F moderation.
Basi just behave yourself ndo asikudrop.
Yeah, okay, Magda, let me behave.
Okay, fine. All right, good.
Let me tell you something, Auka.
Kuna powers, hebu nione kama kuna powers.
The only judges we know in this picture is Bye, Nyamanza.
Kuna powers. Wewe ungetambua Yesu ni Bwana wewe.
Let me tell you.
Tunaongea by the way, tunaongea kitu ya maana. Tunaongea kitu ya maana.
Yeah, I'm talking something meaningful.
Auka,
So, can I speak?
Auka, don't even want wrath with me because we discuss kitu ya maana.
Please? Jajauka, Jajauka, can I say something?
Na right now nafaa kwenda kuoga niende kotini.
Please.
Ngoja, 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 ngoja. Muli, na kuweka moderator naweka Daisy pia moderator. So ukimshukisha yeye pia anakushukisha. Is that fair?
Mimi nilikuwa nataka uniweke tu ni mute. Simweke ati nilikuwa nataka ni mute tu.
But no.
Hello.
Mute tu.
I have to say something. No, Auka, I want to say something.
Mimi siombagi hizi vitu.
Hello.
Nilikuwa nataka tu nimweke ni mute.
Haya, haya, wacha ni mute peke yangu.
Let me say something.
Ni mute, mute peke yake, hata usiniweke moderator.
No, don't mute me. Don't mute me.
Okay, thank you.
Na hiki para yangu.
Daisy, ngoja.
No, I want to say something. Nimwache.
Go ahead.
Naacha, naongea 1 minute alafu ni mute.
Haya, go ahead.
Okay. The thing is, we have enough judges in this TikTok. Cinderella, and then this one who is the boss of this one called Raf Muli, Lady Jacqueline, and Raf Muli. So we have enough judges in this TikTok. So we don't want any more judges. And another judge who was before, and I don't want to know why he dropped. Wewe nawe, host. Why did you drop from being a judge? You are more than enough to us.
He did not drop. Ndio tunakwambia, wacha nikwambie, for
Niko territory yangu.
Amalize ndio asinterrupt.
fairness sake, wewe differences zako na Muli hata hazifiki.
Mwache tu, ukimwengage anaendelea. Ukimwendelea, ukimwengage anaendelea.
Mimi na Muli tumekuwa na differences.
Mwacha malize alafu amutiwe. Maliza Daisy.
Yeah, but the thing is, Judge Auka was a judge.
Hii story tena.
That's the truth.
What?
And you, Raf Muli, you even grinded yourself to that.
Atika anosia kino kiwa anosia kitiki ino anosia.
So do I care when you talk about your own language?
Haya, Daisy umemaliza. Haya, Muli.
Judge Auka, you were a judge. And this one, other ones who are coming on.
Can I explain that? Mnipe mic haraka haraka ni explain.
Haya, Magda endelea, alafu Muli.
Wacha ni explain ye Daisy kabla mic ipeanwe kwa Muli. Daisy, Shida hapa si ati nani Muli alikuwa judge ama ni whatever. Muli ni judge huku kwa koti ya Lady Jacqueline. Tunaongea na current affairs. Judge Auka ni Judge Auka na kuna Judge Cinderella. Ndio kesi ikuwe na fairness. Mimi nilikuwa na suggest, sio kitu imekuwa decided. Hiyo ilikuwa suggestion yangu mimi Magda, ndio Lady Jacqueline asinyanyaswe na kila mtu akuwe well represented, unaelewa? Nilikuwa nasema we set up a tribunal as TikTok kuinvestigate Lady Jacqueline for her past deeds. So nilikuwa na suggest Judge Ralph Muli, Judge Auka na Judge Cinderella wakuje na we set up some lawyers that probably want to engage in this activity yenye tunataka kufanya, and I think it's a good thing for TikTok. Ndio Lady Jacqueline na watu wake, watu wenye wanafeel wako able kuweza kuminvestigate ifanyike poa. It's good for TikTok because we have a lot to say. It's ni time ya kuwa na open debate, unaelewa? Na because like kila mtu, it's a battle also of the judges. Kuna watu wanapenda Ralph Muli. Hatutakama hapa tulete personal issues. Mimi na Ralph Muli, we've had our issues. We've put them aside. Why can't we argue like intelligent people? Tukuwe na like a platform yenye ni, let's say,
No, Ralph Muli can never be a judge.
but that is not up to you.
Tena.
That is not up to you.
Hata siwezi. Haya, ngoja nikwambie Magda sasa before huyu mlevi achukue microphone. Nilikuwa nasemaje?
Chukua mic.
The idea of this, na mimi napenda kuongea kweli. The idea of all this mambo ya court and nini started, sikia, the idea of all this started with someone called Chebet.
Neutral, yes, I meant neutral, but wacha ni mute.
She is still here. Ken Sen Ken. If it's the tribunal has to be formed, hao watu wawili sijaiwaona wakisaidi mahali popote. Hao wakuwe pale wa form hiyo tribunal, walete watu wote, walete Diana Ross, walete Cinderella, wanilete, walete Auka, walete Berry, si ndio?
Okay, that's a good idea.
Ikuwe manake Auka, kumbuka yeye alikuwa anafanya kazi kwa president, na ulikuwa unaona hata nini zake angeguza president, na hata kwa news hakuna hata tukiangusha news atakaki ngoja nikwambie, hata tukiguza news unaonaga haizi taja president wake, unaelewa?
Yes. No, na ni sawa. Now that's another thing we had a problem with. That's why we need all of them.
So wana defend watu wengine pia wana defend watu wao. So Senator Ken na Chebet wa form tribunal, tukuje pale itakuwa fair. Wakuje pale mlete wale majaji wenu, tukuje na majaji wetu, maprosecutor wenu. Kama kuna kitu mnataka kutry watu kwa tribunal, ile ni kama ni tribunal ama commission of inquiry, tutakuja. Mimi kwanza nitakuwa hapo asubuhi mapema, ndio best. Hakuna kazi nyingine nafanya, ninakuwaga hapa TikTok. Thank you.
I agree with that. So we're gonna like set up now. Ona, go talk to your people to set up the first person kukuja na the idea of court mwenye sisi tunaweza backdate na tuone si tunaweza kubaliane, tuseme ni Senken. Senken afungue platform.
Chebet na Senken wafungue platform yao pale.
Yes, but tutaifanya kwa Senken.
Yes.
Chebet can come in as supporter wa Senken. So tuifanye huko, kukuje majaji wetu, kukuje maloya wetu na maprosecutor, and then we can set up and do like court.
Yaani mali neutral.
Yes.
Now that one is only one time. After that,
Lakini wewe ukiniita mlevi na wewe mwenyewe ni mlevi.
Sisi wote ni walevi.
acha nitoke.
Ni jaji mlevi.
Calm down.
Mlevi.
Ndio naulizaje? Mimi nilipokuwa mlevi nilikuwa nasumbuaga watu hivi. God, yeye nirudisha kwa pombe.
No. Hata mimi ukunywa naendanga kusumbua kivyangu. Come on now.
What?
Aya, Peter Kioi ni aje? Hello, bado umejaa.
Kuna jamaa mwingine amejiita High Court judge hapa. High Court. Hebu usimpatie microphone ya wasi watu wanajua ukope. Haya, High Court ongea. Jitambulishe. What?
Yeah, thank you very much.
Shade is real.
Rafu naweza fikiria nimecopy, but I've had this name for the longest, even before these courts started. I used to do this, but
Usione kama umeandika hivyo ufikirie tutaleta hiyo content kwako, urongo. Inaenda kwa Senator Ken. Sitakuficha.
sina shida, sina shida.
Hata kama ulikuja nao 20 years ago. Ah, urongo.
Auka ananifahamu, nimekuwa na hii jina muda mrefu.
Hata mjuane wapi na wapi. Hii urongo. Hii tunapeleka Senator Ken.
Sina shida mimi,
We don't care.
We don't care bwana.
sina shida, sina shida, nashukuru.
Ngojeni aongee.
Hii urongo. Hatuwategezee majina alafu mkuja mtuite full. Dwarfs. Hatuwezi.
Haya, Nimekubali.
Hiyo tulikataa.
Nimekubali.
Kenyans for Kenyans.
Nimekubali. Nimekubali na kwa heshima kubwa na with the, nikiwa nimetolerate maoni yako, nimewasikiza vile mmekuwa mkisema, but I was thinking,
Daisy, nini nakufanya we nawe?
I'm thinking, is there a possibility of having a court
Aki unafanana na Mwiti.
having a court
What the fuck?
for the people?
I swear, umse hafanani na Mwiti.
Sijui nasema, is there a possibility of us have,
Aki ukinyoaka kakitu kako hapo unafanana na
Ah, ni
Guys,
Mwiti.
kweli.
nyamaze amalize jamani, wacheni aongee.
Magana ni oh.
Endelea.
So what I'm saying, is there a possibility of us having a court for the people by the people? Lady J is the initiator of this idea, but where it has reached,
Oh, Daddy. The court was with Auka, and then Lady J came with her own mind.
all right,
But huyu nani Auka?
all right, let's say we have different initiators, but right now where it is reached, the most important thing is to take the court to the people so that the people can democratically participate in making pertinent decisions on how the court will run. That is literally what I'm talking about.
We take back the court to Auka. Simple.
Yeah, whichever way it goes, so long as it is through a democratic process that involves the people, there is no problem.
No. Lakini nimeongea sana lakini nataka kuongea tena.
That is my opinion.
Auka was the best judge.
Auka nimeongea sana lakini nataka kukumbusha huyu msee kitu. Aki for real.
Mkumbushe.
Let me say something, High Court.
Yeah.
Lady Jacqueline, her idea came from Black Cinderella. Black Cinderella wrote a proposal to Lady Jacqueline about a court. And then they fell out because of Sandy. Wacha nikuambie. Now, a lot of people don't know how Lady Jacqueline and Black Cinderella fell out. They fell out because Githaiga was in court and Githaiga did not like how Sandy analeta emotions zake. Shauri yenyu mkiniambia naongea sana, shauri yenyu pia nyinyi simpande muongee tuone kama mtapandishwa. Anyways, moving on swiftly. Githaiga had a feeling that hiyo kesi yenye anataka kuleta kwa Lady Jacqueline, he wanted Cindy to sit that one session out. And Lady Jacqueline had agreed with Githaiga that akatry to convince judge, "Judge, can you let her sit this one out?" Judge akaona, akasimama na principles zake. Alifeel like because she had integrity, I don't know, because mimi personally I was there during that court session and I felt, Judge Cinderella, do this one court session without Sandy. Now she couldn't. And they fell out. And when they fell out, I felt like it was a dumb reason because Sandy and Black Cinderella also fell out. Now today, Sandy alikuwa kwa koti ya nani? Ya Lady Jacqueline. Akiongelelea Black Cinderella. This was all Black Cinderella's idea. Koti ya Lady Jacqueline. Let's not talk about history ya koti huku hivi TikTok because ikukuwa idea ya Auka, haikukuwa idea ya Lady Jacqueline na haikukuwa idea ya Black Cinderella. But Black Cinderella wrote a whole proposal to Lady Jacqueline.
Yeah.
Unaelewa? So Lady Jacqueline had to carry on the court.
I get
Now, this is where we are ending up over here. So wewe ukikuja, we need a true court. Mimi personally, mimi nasimama na Black Cinderella. Like, and people can stand with whoever they want.
So what I'm saying,
Put your argument out here for people to hear you. Mimi, that's what I'm saying that I had to say. That at this point, I like Auka.
what I'm saying, yeah.
I felt Auka hakukuwa naweka ile nyundo chini. Like, kuna time alikuwa anachanga Blackberry anacharaza watu hapa hivi. Like, wazee, acha nikwambie Auka. Alafu ulikuwa unalamba mkundu ya Team Gugu. Ulikuwa gani wewe, you didn't have that integrity ya kubeba kesi.
Magda unanicharaza.
Ulikuwa unaichukulianga tu kama content, and that's why tunakupea a second chance, Auka.
Unanicharaza.
Unaweza kuja na ukikuja na kulamba mkundu ya Team Gugu bado tutakucall out. So unaelewa?
Mi niko hapa ni juu mimi sinanga sauti na sifunguangi platform, but mi nitasema vitu zenye mi nataka kusema juu sitazitype hapo chini. That's why I'm always very ready to say shit, because shit needs to be heard. So hata nikidandia nirukie platform yenye itani accommodate, I'll take it. Sahii umenikubali hapa, nitawaambia at this point we need to have a better TikTok. Na tumejua watu hawasaid na watu. If you have a voice, speak. Mimi nimechoka kutype. Mimi sisikii kutype. Hizi vitu zote mnafikiria ningeweza kutype? Tuangalieni. That's why mimi narukaruka. We need to have order. Lady Jacqueline needs to be taken to court. There's so many things that she has done. There is good that she has done too. But at this point, hatutaki mambo yake.
All right. I don't know if you understood what I was trying to say.
It was not about you, but go on.
All right. Thank you. Thank you very much. And I'll say this very briefly. What I'm saying is that a court should be for the people, by the people. Important decisions on who is to be the judge, who is to be the prosecutor, should be given to the people to decide. Create a poll, let people vote and decide who they want.
Acha tusikie Chahazi. Chahazi umemute sana.
Wallahi, hata wacha ninyamaze. Hebu Chahazi salimiana.
Nipe mic. Mi naweza sema hivi Auka.
Ongea kwa nguvu.
Naongea nasema kitu ya kwanza kwa TikTok mtu ukiongea unasema unaisema in singular. Unasema in singular, not in plural. Because hapa kwa TikTok, let me say this. Saa zingine watu tunaongea alafu tunasahau huyo Lady J ako na watu wake, huyo Auka ako na watu wake, Magda ako na watu wake. So hata ukikuja hapa hapa kwa comment section, kuna watu ukiongea pande hii, ukiongea useme Google hivi, kuna watu wa Google. So sometimes when we try to talk here, tukue tunaweza coexist na watu. It doesn't mean kuna mtu perfect, but we can coexist. Mimi nasema hivi, mahali imefika hii mambo ya koti, mi naona kama kila mtu atafungua koti yake. 'Cause sasa
Hakuna mbona apewa warning?
Imekuwa restricted.
We can never exist with nobody.
kama itakuwa
Wachana na hii mambo mnasikia sijui we
Ni drop
Kuja
can coexist with your coexisting.
nipandishe Auka niwe restrictiwa ama nikae tu?
sawa. Acha nikudrop alafu kam tena ama kuja na backup.
Uongo, we can never coexist.
No, ni sawa naweza,
Magda shuka, wewe uko na echo. Wacha niwaambie, we can never coexist with nobody.
sasa tutafanya nini? Kama sasa, kwani kila kitu imekuwa koti?
The point is the okay, wacha na
Si inaweza kuwa na content ingine pia.
Chazi hata sijasikia chenye umesema juu nani alikuwa anaongea.
Unajua nasikia
hatuwezi sasa sijui nini coexist.
Ah, hebu ngoja, hebu ngoja. Daisy ngoja tusikie chenye Chazi asema. Ah ah. Ah, Chazi ongea.
mimi nimesema Auka sahi sasa kila kitu ni koti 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 koti. I don't know vile hii mambo ya koti itaenda because sasa kila mtu anaongelea mambo ya kufungua koti. Sasa tujui kama kila mtu atafungua koti yake. Ikifika mahali jameni, wenye mtafeel mmechoka, kila mtu atafungua koti yake ama kila mtu akuwa allowed aende kula anataka. Kwa sasa mimi naona hii mambo ya koti tumeongea sana wiki mbili, tuko wiki ya tatu tukiongea mambo ya koti na mambo ya Lady Jacqueline. Unaona? So mimi naona at least we should move and we should also explore very very many contents nyingi, cause hata hii ya koti ya Auka it used to be here. Si tulikuwa tunaiona hapa pia. Mi niliona hapa kwa mara ya kwanza, unaona? So kama ni hivyo
but hatuwezi ambia watu content yenye watakuwa nayo.
Uongo. Jaja huko hii content ilikuwa yako wakakusnatch. Tuseme ukweli, hakuna mambo ya uongo hapa. Sijui oh. Wao wacha niwaambie Lady Jacqueline, wewe ni mkora mwenye unang'ang'ana. Unauma.
Hey Lord, Lord have mercy.
Kwani uongo? I shut up now. Continue.
Haya. Gathoni, ongea, sema kitu. Good afternoon ama ni good morning bado. Good afternoon.
Ni good afternoon huku sasa. Yeah, sasa Washington tuko sa
Yaani nimekuwa hapo kwenyu jana. Sema kitu.
na mbona hujakuja kwetu kutusaidia?
Sema kitu. Sema kitu, sema kitu.
No, nasikia tu vile mnasema. No, nasikia vile mnasema kila kitu mnasema iko sawa. Mimi niko hapa tu kutafuta. That's all. But everything you guys are saying makes sense. Watu kila mtu afungue koti yake akitaka. Anything. Tuko hapa tu kuenjoy. Mi sina maneno.
exactly. Kila mtu ataenda kwenye anataka.
Ah, guys, mfollow Meru Pretty ya ile account yake mnajua ilifanyiwa ile kitu.
Thank you.
Hii ni backup.
Nani hajaongea? Pira Kioi.
Mi naonelea mfungue koti 500. I'm a lawyer, I need job. Fungueni koti 10,000. Sisemi ni gani ndio best because I cannot choose a court. Nyinyi fungueni koti 500, 50,000. Mi nakuja na present client wangu hata kama koti iko chini ya mti. Nalipwa naenda nyumbani. Tuko jobless huku nje. Fungueni koti hata high court ungekuwa kotini saa hii nipate client.
Kida huyu Peter Kioi aliachwa kwa barabara. Aliambiwa twende tupigane huko kwa church. Akaacha hivyo.
Anyway, it is also good to have variety so that people can choose where to belong.
I am a one man army. Mi naweza andamana peke yangu bila mtu mwingine. Niandamane, niamke tu nianze niweke bango niandamane Nairobi yote. Niko sawa, lakini saa hii nataka clients kotini. So I can mobilize more people to come to TikTok to open case and you bring more cases please. Leteni kesi mpya. Wewe kuja tu inbox niambie niko na kesi nilipe yangu. I am very affordable. As low as 1 JD, I can even handle a case of murder. Yes.
Okay.
Ala.
Haya, Magdas, microphone imerudi kwako.
So anyway, wacha nikwambie kitu moja. Kuna a lot of disagreements huku hivi, but when do we find justice for everyone? Hatuwezi kuwa judged because we are vocal and outspoken. All of us can choose to be outspoken, but are you outspoken in the right issues? There's so many issues that need to be dealt with na tujadilingi nazo before. Mimi personally, issue yangu kubwa sahii, because Lady Jacqueline ndio mtu mwenye anaongelelewa. I'm not trying to pick on Lady Jacqueline. Mimi nimempatia the benefit of the doubt. I can speak for myself because hata kuna kale ka guilt niko nako ikifika kwa ile kesi ya Shosho. Venye mimi nilipelekea Lady Jacqueline kesi ya Shosho, I wanted her to deal with this case as a court. Aachilie hiyo kesi after kesi imepelekwa na Nyarwendo akaondolewa, but I felt like at the end nilitoa Shosho from one bully to the next bully, unaelewa? Like not maybe bully, maybe natafuta the wrong word, ni nini, kama like kutoka kwa one situation ya kufungwa to the next situation, and ikunifanya nisikie yani nimepata the justice that I need. We need to stop getting involved.
Ngoja Magda. Ngoja Magda, Magda.
Magda, auka, niko na swali kwako.
Go ahead.
Simu ni yangu, data ni yangu na TikTok ni yangu account. Kwa mfano mwekee mtu kesi hapo kotini na amue hiyo siku ni yake, ni Girlfriend's Day ama Women's Day ama amue ni siku ya bwana yake na azime simu yake, mtafanya na nani kesi? Wacheni kupangia hawa watu. Hawa watu wa comment section, kila mtu afuate kitu anataka. Hata kuna content za kudance uchi huku nimeona kwa Monatika Pro.
Yeah, but like comment section pia wow, because
And then
Before hata tusiachane na watu pia tu mind business yetu.
mimi mic ilikuwa yangu, because I gotta finish what I was saying, Peter Kioi. Let me say something. Comment section have this one thing ya kutry kudetermine what someone says. You don't have to like all of us. If you have something to say, pia wewe make yourself vocal. Upande huku juu ukwe criticize and make your way on TikTok. All of us hapa juu ndo uweze kupanda hapa, unajua you fought for your position hapa on TikTok. Hapa hivi si rahisi upande. Let me tell you something. Hapa hivi watu urequest, na si hapa peke yake, a lot of these platforms. Ukienda huko and you are opinionated, mimi I'm speaking the truth.
Okay, kabla umalizie Magda.
Wachani nikwambie ukweli.
No, Magda, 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 kabla umalize statement nikuulize.
I'm a woman on a mission. Wacha nikwambie Peter.
What is more special kwa TikTok account? Ni nini special? Unajua sisi hata tunafungua live ndio masikini sana kuliko yao comment section. There is nothing important hapo juu kwa guest. Ni ujinga tu.
Yeah, but like unajua what is important for you is for you peke yako.
Hakuna kitu important.
Unaelewa?
Ongeza bibi fedha, ongeza bibi fedha.
Wewe kenye unatafuta TikTok Peter na kenye mimi natafuta is different. Mimi ucharazwa juu naambiwanga mimi udandia live za watu, sina platform. Mimi sina platform na mimi uheshimu watu wenye ushikilia platform. Because naweza choose hii mmenibo nidandie kwa uka na nilikuwa kwako leo, nilikuwa pia kwa Githaiga because niko na hiyo option ya because ningekuwa nimeshikilia live ni mimi nikae hapo nivumilie. So We have different reasons for what we do. Do not think your reason is my reason. And mimi I understand that very very well. Na mimi niko huku kwa sababu zangu. Na mimi na support Judge Cinderella because I feel huku TikTok kuna mahali utaki kuinherit enmity, but at the end of the day unataka kukuwa na a platform that is just, na kuna watu wana feel like they are above the law.
Black Cinderella, there is something
Tunataka
Can determine who is the law here on TikTok.
about
Watu wanaogopa auka.
Tunataka kuend auka.
Turudi kwa kenye mimi nimepewa mic. Ngojeni mimi ni land point yangu, nitawapea mic.
Hapana, hautaongea mpaka kesho pia.
Narudi tena kwa Auka.
Auka, auka.
Auka, mimi nitakwambia wewe, ngoja Peter, mimi ni land.
Yes.
No, hautaongea mwaka mzima pia, unatucontrol sana, hatuwezi.
Wewe kwanza ulitudrop kwako. Peter Kio, you dropped us. Mimi mtaniambia, mimi I don't give a fuck.
Kwani
Hata sisomi comments.
Magda,
Auka na
are you trying to advertise Judge Cinderella?
Magda, relax wewe.
Are you trying to
Wacha
Can I say
are you
nikwambie Magda.
something, Judge?
no, mbona na mutiwa?
Haya, Jaji Auka. Jaji Auka, let me tell you, Judge.
Mbona mnanipea mic na mtaki ni land? Si ni land alafu
No, hawezi kuwa
Hapana,
tuendelee.
hautaongea 2 hours wewe, tutakuuliza
hapana, wacha
Aya, na land alafu nipeane mic.
maswali pia.
niongee, wachana na huyu.
Haiwezi hauanzishe kulana. Kwani
Jibu swali kwanza,
Okay,
umekuwa ng'ombe?
Magda.
so mi na feel Auka kenye tunaogopa na wewe ni
Are you advertising?
Hapana, Magda hawezi peana nini Cinderella kama Mungu wake, koma.
because ya Google.
Usiletee. Kwani tumekutuma?
Pia wewe utakama hapa utuambie that haupendi, wewe upendi Muli.
Wewe usiletee kama tumetumwa.
Wewe unapenda Auka.
Mungu wako wewe. Wachana na Muli, Muli is much better.
Wewe unapenda Auka, upendi Muli.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mimi najaribu kusema wote tutawakubali.
Auka is much better na siongei, wewe nyamaza.
Wewe kwenda huko, mi usijaribu kunitusi because hatukubaliani na maoni.
Usituletee unaongea sijui pia mi mic ya nini? Wewe nyamazisha kinembe.
Mimi utaninyamazisha.
Please. Usituletee na hiyo vidido zako ipi kwenda huko.
Wacha tu kila mtu amain business yake.
Unaambia nani mimi?
Unapiga na vidido na bado unatuongelesha.
Nani mimi?
Wewe hapo.
Mimi?
Wewe kwani unaongelea nani? Unadhani naongelea kipita kioo marafu muli? Koma.
Eh, 'cause you go like I'm shocked.
Nyamazisha kinembe, acha nikwambie. Huwezi tuletea sijui nini oh.
Let me tell you something. Mpaka umefanya simu yangu ianguke because oh my God, I did not think you were talking to me.
Hakuna. Nyamazisha kinembe tukwambie. Wacha Peter Kioi aongee. Wewe hapo hivyo umemaliza. Thank you.
Ah, sijamaliza na mimi utaniacha nikuwe nimemaliza. Auka, let me tell you something.
Hakuna mambo kama hiyo. Watu wakitaka kuongea waeke point yako waongee.
Tunaogopa that wewe uko na backing ya Google and we need to know that you stand on your own.
Wewe unaongea kama masaa 5, utapeleka wapi? Na hiyo midomo yako, acha nikwambie.
That's why the other court failed.
You cannot talk to us because you have a big mouth like your pussy.
Auka, tell us where you stand.
Auka, haya, auka, mute sasa
Please, keep quiet.
Mi siongei na wewe.
Magda.
Auka, if
Wewe Magda mute sasa,
Let Peter K talk.
you stand on your
mute sasa.
Shut up.
own, we will support you
Magda nyamaza
Let Peter
and I
sasa, mute sasa.
K talk.
support Ralph Muli
Thank you.
Magda, mute
and
You shut up.
sasa.
Cinderella as our judges for
Una kinembe kubwa kama
Mute.
us to
panuka.
Magda,
prosecute Lady Jacqueline.
Tuletee. Wacha Peter K ongee.
wewe
Haya,
Video.
Na nimemaliza.
Magda mute sasa.
Nyoko.
Peter ongea.
Haya, Auka, let's be realistic and very factual here.
Yes.
By someone coming here kuongelelea mtu
A big screen.
mmoja ati sasa tuko hapa tunafanya Lady Jacqueline, Lady Jacqueline, Lady Jacqueline. Everybody has their weakness. Mi niko na yangu, wewe uko na yako, Cinderella ako na yake. And again, this is a very big platform. It is wide. Anybody can do what they want. You cannot dictate on what someone is doing. Let them do what they want. Nimesema fungueni koti 500 tupate kazi. Kwani wacha sasa tuache kusumbuliwa hapa na oh sijui this one is better than who. Everybody is equal. There is nobody who is better than the other. If you are better, you better shut up your mouth na unyamaze kwako. If you think you are more important. Thank you.
Daisy, Magda anajiongelesha ama.
I think I agree with you, Peter Kioi, that let us have variety and then people will choose where to belong. Because by the end of the day, even if we want to control people on which court to go to, we are not going to provide any solution and we will not succeed. Let us have variety.
Yeah, TikTok High Court. The problem with these TikTokers, these who open live, starting from me and the rest, wanafikirianga wanafunguanga lives alafu ni watoto wao wanawawatch. You want to control people wenye wako na mafuzi imekuwa white. Wewe, kila mtu acontrol familia yake. You cannot control anybody on TikTok because they are not your si wazazi wako, si mtoto wako. Wanataka control watu ambao umewakuta. They can as well control you. Kwani wewe ndio nani? Unajua you think you are better because you have either viewership or you have numbers of followers. Some people are pseudos and are greater and they have great minds than those who open and yap here. Wacheni kusumbua watu bana. Hebu tafuteni pombe tukunywe. Hii ni nini mnatupigia mdomo?
Kwendeni huko.
Tujaribu kitu ingine tofauti kidogo. Tumeongea hii story sana jameni, auka tufanye something else. Hata tukunywe tuvute.
Wewe naye tuongee something else nini? Tuko hapa TikTok. Sasa hivi tunaongea kuhusu Lady Jacqueline na kila mtu.
Tukunywe pombe.
Hakuna mambo ya wewe. Kwenda. Nini shuka.
Tukunywe.
Tutaongea kuhusu kila mtu. Simple period.
Tukunywe.
Ni mambo yako sijui oh tusiongee. Ah! Kwani umetumwa?
Daisy,
Mafla ongea.
cheers.
Hapana.
Cheers.
Let me ask you something. Let me ask something, guys, on a very serious note.
Yeah, Muli.
Can I take the microphone? Nimekaa one hour bila kuongea, si ndio?
Microphone yako sasa, Muli.
Nataka kuuliza hivi hapa, na si kwa ubaya uka, tuko hapa tuna watu wanajadiliana ABCD. The same tukienda pale kotini utakuwa unatuletea, na si kwa ubaya, Daisy is my babe.
Yeah.
Utakuwa tukienda pale kotini, that's the reason ambao unaona you are incompetent ama platform zingine ziko incompetent. Hapo kuna ongelewa kitu ya maana sana, watu wanasema ABCD, but kwa sababu Daisy anakuoneshaga nyonyo ama shai kutumia kakitu ama shai kupigia nini, there's no way unaweza mstop hata
Ala.
Now Muli, that is wrong.
Muli kinembe hii yenye mwelekeo unajiangalia kama unaangalia mbele na nyuma.
This
Hiyo hiyo mboro yako yenye unatumia kila mtu, usidhani kila mtu anafanya hivyo. Muli, wewe nikwambie, nyamazisha kinembe. Huyu Auka is very respectful man. He never does those bullshit like you.
Muli,
Kwa hiyo wewe niweke kinembe mboro yako hapa.
Muli niliku
Ninaweka, kwani mimi nadhani ajali? Nitaweka hapa hivi na ni kuweke. Let me tell you, not everyone is like you because you are a bullshit man mwenye unarusha kinembe kama ovyo ovyo.
Unaona ni mute, unaelewa?
Unarusha kinembe kama malaya mwenye ameoza, usiniletee.
Na hapa wewe ngoja kidogo, acha nipambane naye sasa, au acha nipambane naye sisi umeachilia.
Ngoja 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 Muli.
Ati unasema nini?
Taweka kinembe yako hapa hivi na usiniletee.
Ghasia malaya wewe, ghasia umekatwa kinembe kusikii wewe.
Maumbwa hii kondoo mzee, usiniletee.
Wewe unafikiri bembelezo hapa just because you've been given time. Una control hapa aje? Umbwa hii wewe.
Wacha nikwambie nikuwekee hivyo mboro yako usiniletee.
Ghasia wewe, kundu firimbi wewe.
Wacha usidhani kama Auka kwa hivyo.
Umbwa koko wewe. Wafikiri na kuogopa hapa?
Auka is not like you. Shut up.
Fiatu mkubwa wewe. Watu wana discuss vitu za maana hapa.
Mimi ni Pietu na I'm telling you, shut up.
Umekuwa hapo ukiongea. Hauna hata maana ghasia hii.
Kinembe hii nitakuwekea nini yako hapa?
What's your time? Nugu hii kisaganageke nyoko.
Na kenyume.
Kumanina nani anakuogopa?
Kwenda.
Umbwa hii ya mwanamke.
Auka, please respect yourself and don't even listen to this one.
Watu wanaongea kitu ya maana. Kuna jamaa anajitahidi kwa na idea poa. Magda amekuja hapa kwa idea poa. Peter amekuja hapa kwa idea poa. Ghasia mkundu wako wewe. Usituletee just because wewe ni mlevi. Umbwa koko wewe bwana. Usituletee bwana. Unakuja umejianika hapa na mafilter zako zimeoza. Umbwa unapewa, unafikiria huko anaenda anakupatia nini? Cheo hapa. Ati nini una respect everybody. People are discussing something tangible. Umbwa wewe, kino wewe. Kuma upele wewe ghasia. Usikalie watu hivyo hapa. Tunaweza shuka. Tujakuja hapa kwa sababu yako. Umbwa hii tunashindana pale kwa Bigi. Wewe you don't differentiate wakati ambapo ni watu wanafaa kulewa, wanaongea vitu za maana. Wewe umekuja hapa ghasia hii, watu wanaongea vitu za maana. You think tumeacha kazi yetu hapa ni tukuje tukusikiza wewe mlevi? Umbwa hii unarudia kitu kimoja kimoja tu saa yote. You have to keep quiet when people are learned, people have ideas, watu ambao wanataka coexist wakuwe hapa. We might not get along with anybody, but kukiwa na idea tight, tunakuja hapa. Wewe acha tukuletea. Na wewe ni mtu wa kwanza kuvaa wigi, kasiema kuvaa kukaa Ujerumani. Umbwa hii. Wewe mtu achisha ushinge ujinga ni kila mtu akichukua nini microphone anataka kuongea, uko hapo. Hey, ready sijui nani nani nani. Kumaanisha sio ndio ufungue koti yako. Ama uende ufungue live yako kasi uzungushe matako yako imepindana kama slasher. Umbwa wewe. Usikalie kalia watu hapa wewe.
Hatimaye
Just because we tolerate, usifikirie ati tuko na nini?
vita vikali.
Tuko na time yako. Kuma kiwete wewe. Macho kama ubavu wa kuma.
Vita vikali.
Wewe usituletee ushenzi bwana.
Ngoja mu
That's a bullshit move bwana. And pin, watu wanaongea vitu za maana. Just because amevaa wigi ya nylon. What the fuck? People wamekuja hapa, hawajakuja hapa ati sijui wakuja kusikiza ulevi wako. Wamekuja hapa wakuja wakuwe na great ideas. We coexist, tukuwe na friendship, to create vitu. Wanaona wanaleta mawazo ya maana. Wanasema oh, tribunal itengenezwe. Ukuwe pale, you can learn one or two three things. Kuma na zako wewe. Getigike kioru.
Ah, haya, oda oda oda.
Na nimemwaga microphone. Moderate this live na hata na wewe. Allah. We are not young bwana. We are not kids bwana. Thank you.
Muli, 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 mimi kama Mafla, mimi kama women activist, Huwezi kuwa unatusi mwanamke mwenzangu hivyo na nimekaa hapa as a women activist.
Auka pole kwa kupanda juu. Kwanza wewe ndio kuma ambayo imejaa kubus wewe.
Ah ah,
Hapana, hiyo naye sitakubali.
Kuma imejaa kubus na the judge kumamina wewe.
Hakuna venye
ngoja
Kumba
utadharau wanawake hapa TikTok, unatusi venye unataka. Ah? Ah, huyu mwanamkuma yenye unatusi ndio imekuzaa wewe.
I think haikuwa about nini guys. We are just trying to reason out.
Haiko about hiyo Auka.
What?
Si tulikuwa tunaongea tu vizuri.
Haikuwa matusi. Mm?
Unaona? Alafu umejua Auka, problem inakuwa hapa TikTok, kila mtu ako na maoni yake.
Vita ya
Tujaribu kusikiza maoni ya kila mtu inasemaje. By the way, hii mambo ya mtu kusema maoni yake alafu mtu unakuwa mad na yeye, just argue with somebody in a good way. Unaona? Because huwezi kuwa pia na maoni furahishe kila mtu na kila mtu hawezi kukupenda. Unaona? Si tunakuja hapa tunasema hata huyu Lady J mwenye tunaongelea, hata Black Cinderella tu mwenye tunaongelea, hata Auka tukikuongelea, kila mtu TikTok ako na watu wake. So Kioi amekuja tu na point mzuri, amesema everybody, hata kama ni content, hata kama ni nini, kila mtu afanye kenye anataka, watu wachague kwenda kule wanataka. So kila mtu akitoa maoni yake, si ati anatoa maoni yake akufurahishe. Kama mtu atatoa maoni ya kufurahisha, pia wewe tulia tu, ama just try to listen to it ama uinterject just in a good way. Watu have conversation. Si lazima kila saa tuna have conversation kama enemies. Unaona? Hizi vitu huwa zinatokea sababu sometimes yani kila mtu unaona inafaa uongee ufurahishe kila mtu. Hata mimi nikiongea kuna mtu wa comment section atanitusi. Kuna mtu anakuhate tu naturally. Kuna watu wako na roho za kuchukia watu. Atakuchukia tu hata ukisema kitu ya maana. Mimi kitu narudia kusema ni watu wenye tunaongea, tumeongea sijui Lady J kuanzia last week mpaka saa hii. Let me tell you, kila mtu hii TikTok, hata huyu Magda Harris ako na watu wake wenye wanampenda. So wakati tunaongea tuongee tukijua hata huyu Kioi ako na watu wake. So wacheni tuongee tukijaribu ku coexist. We are coexisting on this platform, na hiyo ndio watu hawataki kusikia. Mtu anataka akisema yeye anapenda Kioi, anafikiri kila mtu atasema mimi napenda Kioi. Kuna mtu mahali anasema mimi sipendi Kioi, mimi nachukia huyu mtu. Na kuna mtu akiangalia Magda Harris anapenda Magda Harris sana, anafikiria kila mtu atapenda Magda Harris. Tujifunze ku coexist hapa na kukubali maoni tofauti tofauti. Mwingine akileta maoni, wewe kuja na maoni yako. Mimi nasema saa hii si watu wajaribu kumind business zao. Tumeongea mambo ya Lady Jacqueline, tumeongea, tumeongea, tumeongea. Wacha tu try pia kufocus kwa mambo mengine, ama kila mtu mwenye anaendeleza tu coexist, to solve hivi vitu vile inawezekana. Huwezi furahisha kila mtu. Nimemute, mwingine achukue mic.
Haya, Chazi, Chazi, nyinyi vile venye mnaongea hapa.
Thank you, very important. Nyinyi wote ni Jacqueline.
Desi, wewe umeongea hapa sana.
Wewe Mafla, wewe nyamaza.
Desi umeongea sana, mimi nataka kuongea.
Mafla,
Desi umeongea sana, ulianza kuongea kitambo hata nikiwa chini.
siwezi wacha Mafla ongea because
Wanawake, hii mambo ya Rafumuli anatusi wanawake na nyinyi wanawake mko kwa comment munasema Rafumuli charasa.
nani ananimute? Kuna
na kutukana wewe, sikoni wanawake na kutukana wewe, maana unaingilia mahali ambapo hauko.
Hatutakubali wanawake. Eh? Wewe Muli, hapana, kuna venye
mute.
Wewe sasa utaniambia nini gasia hii wewe?
utacharasa watu wewe unakuma na kucharasa watu
Sasa utaongea nini wewe?
Auka no.
maneno ovyo ovyo hapa kwa TikTok na unataka watu
Tutakuchangia.
Auka nyamaza.
wanyamaze.
Enda ukifanya campaign.
Hatutakubali
Hebu
This is my
Muli.
enda ufanye campaign.
fight.
Muli unafanya wrong.
Kuma hii imechakaa.
Muli, let me call you out as a women activist.
Wewe nawe.
Woman activist mafia kuku.
Sitakubali kwenda huko. Wewe unashinda tu ukitusi watu hapa, unatusi wanawake, kwani we ni nani?
Na kutukana kama wewe matako yako imebonyea wewe.
Wacha kutusi wanawake, ukitaka kuongea ongea vizuri, lakini mambo ya kutusi wanawake, mimi Mafla as a women activist nimekataa.
Sikia wewe. Wakati nikitukana unakuja unasema asitukanane. Mbwa hii. Activist gani? Can you spell it? Can you spell it?
Wacha niwaambie. Wacha niongee
Can you spell it?
We listen, we faith.
because Mafla cannot fight for me. Mafla, you cannot fight for me.
Unaweza spell.
Let me tell you something. Wewe wenye wananiambia sijui oh, kiboko yako ni nani huyu Rafumuli mwenyewe kinembe imeoza. Ehe, another thing, niweke big screen, nimechoka. Siwezi kama nikiongea kama niweke big screen.
Tunaweza mazana na hiyo mada. Ilikuwa mada poa sana. Au katazama mazana na hii mada. Ilikuwa mada poa sana. Watu wanaleta great ideas, great minds, nini na nini.
Huko niweke big screen.
Huyu ana interrupt na nini.
You cannot talk about me and then you let me talk or not talk.
Unaelewa?
I'm going to talk about you.
Sijui nakupatia nini. Then that's how you fail as a court.
Thank you.
Kwa sababu we are trying to find a solution.
Hakuna, you are nothing.
Guys, guys, guys.
Unaelewa?
Who is talking about?
Nani
Who is muting me?
Unaelewa? You can't.
None of you can mute me.
Kama ulikuwa unataka kuchina yeye, ungetuambia tusikuje hapa tulete hizo ideas. Sawa? Kwa sababu she cannot keep on interrupting every sentence watu wana make.
guys,
Kuna jamaa amekuja hapa anajiita High Court. Alikuwa anaongea. Magda alikuwa anatoa point yake. Mwingine alikuwa anatoa point yake. Kitakiwa alikuwa anatoa point yake. Lakini huyu umemwachilia hapa Hakuna point hata moja ana contribute, anaongozwa na ulevi. Unaipata? Are we expecting that shit pale pale kwa koti tukikuja? Because tutapandisha watu kama hawa, that's where we all go wrong.
Muli, you are
Unanielewa? Unamwalolo tukanana wakati mtu akiretaliate mnaanza kucheza gender cards za wanawake. Mimi my friend, kikiwaka moto sitambuagi wewe ni mwanamke, ni kiwete, ni shoga, ni kunguru wa wapi, tunaenda nalo.
Muli, Muli, wewe na Daisy mnajua.
Kwa sababu I've been so patient with this girl.
Yeah, so let ngoja. You guys mumekuwa mkipigana na Daisy for a very long time and you know it.
No, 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 tupiganani, huyu ni mlevi. Unasikia pia hata nikuja hapa na baby baby baby.
Hakuna mtu atashinda.
Unaelewa? Baby baby. Lakini nao imekuwa hata nambembeza mbea, okay, ya basi wacha tusikie mapoints za watu wengine tofauti.
Because hata mimi ameniattack, wacha nikwambie.
Sio tunapigana, tunapigana tu hata leo jioni usiku utatuona pale kwa Bigi pamoja, utatuona kwa opinion, utatuona mahali popote.
Na tuko hapa, mi na Muli hatusikizanangi, but I support what Muli is saying. Muli anatry to find solution. We are here to find a solution on what is going on over here. Hata kama Daisy is either on board ama she's not. Na like there's somewhere we have to draw the line. Unaelewa? Sisi hatupendanangi, but we are making an effort. Kuna vitu mingi mi husema Peter Kioi hakubaliani nazo. Tupe mic watu kama Okaro, unaona kina Latifa, watu waambie Latifa, watu waambie maoni yao kuhusu hii tribunal, because I feel this is a part wote wanaweza cheza, na you will hate me for coming in here and spearheading na kushinda nikishinda nikisema hizi vitu, but hatuko hapa kupigana, tuko hapa. Kuna wakati mimi nitatoka hapa niende nivue hii koti yangu, niende nikunywe mapombe zangu nichome, hiyo ni baadaye, but for now I have nothing against watu kukunywa, but ukikunywa uko disruptive mali, we are trying to be projective, like haiwezi saidia. I think we need to come together. Na huku TikTok we need to be able to accommodate each other even though we don't like each other. Na wewe Judge Auka, kuna watu wanakutambua kama judge.
Okay, Magda, you are failing.
Nimechukua tu mic kidogo, ndakurudishia Peter Kioi.
Magda, you are failing. Ah, nakwambia because uongeze hiyo point hapo ndani. Also you Magda, you cannot be selling your agendas by killing another agenda from someone, or you cannot be projecting.
Ongezea, sema. I'm not.
Wait, wacha nimalize nikwambie, you cannot be projecting or representing a particular individual by demeaning another one. Now, if you are selling out this person called Black Cinderella, do it in a decorum way such that si eti kwamba unafinyilia asa sawa Lady Jacqueline amekosea ama amefanya nini, but you cannot be using Lady Jacqueline as a weapon to fight the weakness to fight her so that we can introduce someone else. Mimi, Lady Jacqueline, we are not, we are parallel right now, but I cannot be telling you Mafla is better because Lady Jacqueline is bad. No, tell us the goodness about Cinderella. And one thing I've told you about your client that you are selling it to us, go and work it out with yourself, within yourselves. Cinderella is weak and emotional. She cannot be emotional and judgmental.
Yeah, you said that, but that was not my point at the moment.
Thank you.
Skiza nikwambie, this is not a battle of who we like, unaelewa? Na I have put all that into consideration. Na usikie kitu ya kwanza, mimi ndo nilipeleka kesi ya Shosho kwa Lady Jacqueline. I fought Lady Jacqueline. I've contributed to Lady Jacqueline. I have supported Lady Jacqueline. Personally, I feel like I am the right person kukuja hapa because I have even given her a chance after nimcharaze like hii mwaka. Unaelewa? I've dealt with her. I feel like I can be fair. Na for me to bring fairness ndani, nataka ni include pia Ralph Muli na Auka because they are people that hata wewe. Like I feel like this is something that tumemsoma within all these years of all the stuff that she's done. We can come here rightfully tumwambie ukweli bila kumnyanyasa because we like mimi sitaki ati kumaliza Lady Jacqueline like asiwai survive. I just need her to know that the things that you have done we remember. Now that is what's holding you back. You either change.
So Magda, is this Magda? So hii tribunal ambayo inajengwa ni one day tribunal ambayo mnataka ku try Lady Jacqueline.
We don't know.
Nauliza tu ama ni tribunal ya mahali hizi koti zote zikishindwa na makesi zinaweza pelekwa pale tribunal, right?
We don't know.
I think we want to build something.
No, okay, for starters, mimi personally, let me tell you, I can only speak for myself.
Yeah.
Now this is an idea. Na mnaweza mka correct ama muifanye ikuwe better. Nilikuwa nasema Because kuna kitu inaendelea hapa na Lady Jacqueline.
Na mtu anichungulie kule kotini kwetu kama imefunguliwa, mniambie niende bwana.
Lady Jacqueline anaweza kuwa our first person wa hii tribunal.
Uniambie hapo kwa comment section koti kama imeanza.
Ah, koti imeanza.
Ilikuwa inaanza saa 2 koti yetu.
Allow me tuongee kwa hii mambo ya tribalism tafadhali.
Si ngoja nimalize, ngoja
Naomba mnipatie mic.
Ongea na nini?
nimalize alafu najua mnasema naongea 2 hours. Nataka tu kusema maoni yangu. Ndanyamaza.
Naomba mnipatie mic.
Nikimaliza nitanyamaza kabisa.
Magda.
Because I was just suggesting. Hii tribunal nataka ianze na Lady Jacqueline because kuna vitu nyingi zinafanyika na nataka like maoni yangu mimi Magda, kama wewe Muli, kuna watu wewe wanakutambua kama judge Auka na pia kama Black Cinderella. What if nyinyi tribunal tukwe watu wa kwanza, we think what we can do together, eh?
Lakini pale kwa tribunal tutakuwa is a drug pale kwa tribunal is a, pale kwa
Kusikiza vitu za watu kama magazetini, because Lady Jacqueline at this point is above the law.
ndio nasema pale kwa tribunal is a drug free.
Ongeeni.
Aya.
Kwa hivyo lazima tupeleke drug test.
Hapo kwa kutrabino.
Tribunal lazima tupeleke drug test.
Hapo kwa kutrabino. Hapo kwa tribunal mimi nataka kuongea mambo ya kutrabino. Guys, TikTokers, benye niko hapa mimi kama women activist, sina mtu yeyote na chuki hii TikTok, niko na dui moja, na dui moja yangu anaitwa Mbanya. Mbanya, kuanzia leo wewe ni adui yangu juu wewe ndio umeleta hii mambo ya tribalism kwa hii TikTok. Watu walikuwa mzuri na
We are offline.
Tofauti ile tribunal
umekuja kujifunga
We are offline.
na
hapo kando ya tribalism.
Kuna wewe
ni
Ulikuwa
Mafla, Mafla,
tofauti.
umekuja hapa
Mafla,
Ng'ombe ni ng'ombe tu.
kufanya mambo ya tribalism, unajifanya unajificha hapo na unataka kuchukua
wewe Mafla, what is Mafla,
Tribunal na tribalism.
kazi ya Githaiga.
Mafla, Mafla, Mafla?
Sisi tunatambua Githaiga kama mtu wetu.
Ah, huyu Auka, we cannot be discussing something na hata
Mbanya, sisi hatukujui, na wewe nikikupata
Auka, this is the
ajui
nitakupiga
best life ever.
anasema.
head moja mbaya sana.
No, wewe Mafla, sikiza kidogo.
Auka wacha ongea masaa 10 huyo Mafla amenijaza. Tribunal hata Juma na tribunal ni nini?
Mbanya, wewe nikikutana na wewe head on nitakupiga
Mafla, unajua tribunal ni nini?
Mambo ya tribunal
Mpeni mic ule.
ngumi moja
imeletwa na Mbanya.
Lakini kwani ajui
Mpeni mic.
na nitapeleka polisi.
tribunal, anaongelea tribalism. Yeye anaongelea
Ngoja, Mafla, Mafla, unaongea
Wacheni nimalize, wacheni
hebu muulize.
Tribunal.
niongee.
Muulize what is tribunal?
Tribunal.
Muulize. Muulize what is tribunal.
Ajui tribunal.
Tuanze na hiyo.
Ongea na Mbanya kwanza, ngojeni niongee na Mbanya.
Wacheni. Eh.
Mbanya, wewe umekuja kuchukua side ya Githaiga juu unaona Githaiga ana thrive kwa Wakikuyu. Haujakuja na good heart. Sisi tunajua Githaiga kama mtu wetu hatukujui.
Ongea masaa 5 ya nini?
Na mimi nikikupata
Ongea
Huyu baba
mahali
masaa 5.
huyu Mafla.
nitakupiga na nitapelekwa jela. Juu wewe ndio umekuja na mambo ya tribalism. Jana nilienda kwa Gatwiri nikapata 2,000 huko, ni Mkikuyu. Juzi nilienda kwa Desi nikapata 200 huko, nilipewa na watu tofauti, si Wajaluo.
Huyu Mafla anatafuta pesa.
Alafu wewe unakuja hapa na mambo ya tribalism, unataka kama mimi nipate unga wapi? Mbanya, wewe nikikupata wewe ndiye adui yangu hapa TikTok na utaniona.
Huyu
Nitakupiga mimi, nitakupiga peke yangu na nitapelekwa polisi.
lakini uzuri wa Mafla wako very good.
Hatutaki mambo ya tribalism hapa.
Hapana, Mafla anatafuta pesa.
Wewe ndio umekuja na hii watu wa TikTokers walikuwa wazuri sana mpaka ukaingia TikTok. Kama Mbanya wewe,
Uzuri wa Mafla anatafuta pesa na hataki kuongea mengi.
nitakushika.
Mafla, Mafla,
Juu ya Mafla, Mafla ajali na watu.
Mafla, what is the difference between tribunal and tribalism? Juu ni kama tuko tunaongelea vitu different.
Tribalism ni wenye wamekuja wanasema sijui ni Wakikuyu wakae piki vyao. Jana venye nilienda Gatwiri nikapata 200 ka Gatwiri. Gatwiri ni Mkikuyu ama ni Mjaluo? Msitulete Mbanya, Mbanya utarudi mali ulikuwa. Mambo ya tribalism hautaleta hapa TikTok. Umekuja hapa TikTok kuipata kama kila mtu wako sawa. Wewe ndiye adui yangu hii TikTok kuanzia leo. Mimi sina adui hii TikTok isipokuwa Mbanya. Huyo ndiye adui yangu mkubwa. Na nitashikana na wewe head on.
Watu wanasema rap twende.
Nitaingia jela.
Hata mimi ni adui yako because hata mimi ni tribalism. Mimi ni tribal kwanza. Nimekubali kukuwa tribal. Kuwa adui wangu Mafla.
We, yani mtu anainterview na cabbage ya Mafla.
Auka. Auka ni mzuri kuweka kadi yako vizuri ionekane. Gema for gema. It is right. Sasa Mafla tutandike yote na mbanya. Tandika sisi charaza.
Wewe naye uliniambia utanitumia 30,000. Christmas sijaoni hadi wa leo. Mimi siongei na fake friends. Kwanza unblock me.
Lakini ubaya wa Mafla, Mafla ameng'ang'ana hiyo Warabuni na bado anang'ang'ana.
Sitaki alete kotini.
Haya, sasa kila mtu anataka nyamaze.
Aya, sawa.
The next person who is going to talk is Senior Counsel Latifa Wainaina. She's a very respectable lady and amekuwa
Lakini huyu ng'ombe mwenye anaitwa Charasisa si asiongee na huyu nani wote.
hey. Aya, Latifa, microphone kwako. Greetings, long time. How you doing?
Thank you so much, Jajoka, for invitation. And
Hebu fungua kamera jamani, senior. Imekuwa muda sijakuona.
I know, I can't open up the camera at the moment, but later.
Okay.
But yeah, greetings to everyone. I do like, to start with, I do like the idea that Magda is coming up with, with the tribunal. People have different ideas and it's important that we support each other in this TikTok platform as well. As much as we don't, we do have like different opinions on people, people will always choose where to go. You understand? So I think it's a very good idea. I think we should be supportive. People should choose where they want to go. If something happens, probably in the other court that they think that is not fair, then we can go to the other court and you see what they can do about it. So yeah, I do support that idea. Yeah. But yeah, no, not much to say, but yeah, Judge Auka, when are you opening up the court as well?
I told you we are coming back next week. Or yeah, kuna vitu nani has been working on Berry, na hata mimi nimekuwa na shughuli and all that, but right now I'm back.
Mm.
Actually next week ni spring break, so there's no school, there's no what, so I've got some time.
Ah, okay.
Yeah, so I'll give you a call actually if we plan it.
Right. Yeah. Yeah, okay.
Just to tell you that your senior counsel, Latifa Wainaina, was once my student in China's Girls Nakuru. I taught her history. So, and I'm proud of her because she lives in Queensland, UK.
No, the only thing I can only say, Rafuli is a liar because
Thank you very much. Very important. Thank you very important. So nikimtukana nitaanza kuambiwa natukana wanawake. We?
Rafuli can never be the
Nimetoka kutukana na
Rafmuli, are you saying that you are my teacher? Where?
yes, na Shinas Girls Nakuru.
Which year was that?
Bongo.
Aya, wewe ndio ulikuwa mwalimu wake nani? Wewe ndio ulikuwa mwalimu wake Daisy, hebu mjibu.
Ala.
Lie.
This is interesting.
Anyway.
Lie.
You guys are funny.
Muniaje niongee.
Yeah.
Anyone should leave me to talk.
Ngoja kidogo Daisy, babe, ngoja kidogo. Sikiza.
Alati babe tena.
Ya, huyu ni babe wangu huyu, ni vile amelikunywa tu. Love each other.
Ala.
Maana gani zenye anatumiaga hata sijitumia maana gani nyingi hivi. Hebu sikia. So, Auka, thank you very much for this platform. Tutaendeleza mahali tulikuwa. Sorry for any rude interruptions ambayo tulikuwa nayo on behalf of Daisy. For those interruptions tutaongea.
Kwani umeambiwa udrop na mdosi?
Mdosi
Ashakula dozi yake akatulia, amekula dozi yake akatulia. Mimi naenda kazini saa hizi.
Ala.
I am late for work.
Mdosi amekwambia drop, drop.
Ndio nakwambiaje? Niko naenda kotini saa hizi. So guys, wacha tupatane pale kotini. Time yangu kuingia kotini imefika. My Range Rover is ready. Na bodyguards naona hapa akiniambia masaa imefika. Thank you very much, Kakauka News kama kawa kama dawa tenga kokote. Thank you.
Panda upepeo, thank you.
Pia wewe ukuwe na simamo huko kotini. Wacha kukua tu wewe sasa ile ukiona mali ukiona gifts inakuja side moja unaenda side moja ndio upate gift. Kuwa na msimamo pia wewe.
Nilikuwa nauliza kama ulipata unga ukatosheka na cabbage. Tu swali langu la mwisho tu.
Hii mambo yako unajua mimi nakusitadingi tu sana vizuri pale kwa koti.
I don't need to be studied by someone who cannot someone who cannot differentiate between tribunal and tribalism.
Inaenda side moja. Unakuwa mali gift.
Thank you, thank you.
Eh, mnarusha mawe.
Ngoja niseme ukweli. Niseme ukweli. Niseme.
Mnarusha malimau.
So ninaenda kotini guys, bye. Nimeenda kotini, bye.
Niongee.
Ongea peke yako hapo.
Bye, Ralph Muli.
Au kaniongee.
So I wanted to add on something as well, Auka, yeah?
Au kaniongee. Au kaniongee.
Okay, go on, Latifa.
Yeah, remember there's on ilikuwa kwa platform ya nani? Githaiga. Yeah, you guys came up and said that you're going to join up together, Auka and Cinderella. So when that happens, I think obviously I think this is gonna be the probably the launch of the tribunal, just to help the other platform. And then I don't think it should be like you guys joining together, like, just being the judge and the judge in the same platform. You understand? Because obviously you do have your own thing going on and Cinderella has her own thing going on as well. So after that, probably it should be like separate courts.
So what do you suggest?
I suggest the first case that is going to be held there, which is probably for Lady J, yeah, it should be held together in the same platform. And then after, you guys can come up with the solution on how to move forward. Then the court should go separate ways.
So, and you suggest that this should be on Judge Auka's like platform?
No, whichever platform is going to be held on, just, it doesn't matter whether it's Auka's or Cinderella's.
Mm-hmm.
So whichever platform is going to be at.
No, I think Auka, you need to take this point. Let me tell you, Auka, you had a big platform.
Because at the end of the day, to me,
Wacha niwaambie, unaona huyu baby wako mwenye anajiita wote. Okay, not one of them. You are losing many, many people. You had a good, si ni ukweli?
no, he's not. No, he's not.
It's true. Wewe kwanza nikwambie Magda,
Auka's people are constant.
Yeah.
wewe Magda, wewe ni mnafiki.
So this decision will come up between the two judges. They will sit down together and then agree on which platform they're going to hold, to hold the case from.
Wacha nikwambie, for it takes both of them, it takes two to tango. Unaona, kitu ya kwanza, hatuwezi downplay Judge Cinderella. For them to come and work together, it takes both of them. So kama saa hii juu nani Judge Auka ako established, Judge Cinderella anaweza kuja kwa platform yake. It's not ati kitu mbaya, but pia tunataka Cinderella aji-establish, but for the sake and the greater good of what we need to do, it doesn't matter platform gani.
It's a lie because you are a mnafiki. You are nothing like.
But hata mimi naweza ona like, but of late Judge Cinderella ana feel some type of way like watu, ngoja mi niseme tu kitu ni sawa, it doesn't matter how you feel, it's not about you.
Auka they are lying. Auka hawa ni walaya. Wanafiki. Wewe ni mnafiki.
Kuna watu wengi wewe uko hapa juu, at least wewe unaweza niambia to my face.
Nyinyi wote ni wanafiki.
Kuna watu wengi they can't say that shit to my face. I respect that unaweza niambia that mimi ni mnafiki, but let me speak kidogo for Judge Cinderella.
This one are wanafiki.
Jamani, Daisy, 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 hold on.
Sinipewe mic kidogo kidogo.
Magda, continue.
So Judge Cinderella ana feel like she's getting so many like attacks because anaenda kwa platform za watu, ana seek ile like help from people na she's getting judged ni kama ako desperate, na like uko desperate unafanya hivi to a point like aski kupigana na Lady Jacqueline yeye kukuwa judge. But pia sisi we have to give in a little bit to supportiane. Ndo nilikuwa nasema kuna watu wako, kuna watu wa Muli na kuna watu wa Judge Cinderella. Tufanye tu kitu kubwa because Lady Jacqueline anajiona kama yeye ndio sheria huku TikTok and she's not. Na mimi sina chuki na Lady Jacqueline. I've supported Lady Jacqueline. I've worked with her because anapenda content sana. Why don't we give her content and match her energy?
Thank you. Can I speak?
Tukuwe na ile intelligence and just come in and set up something that is fun. Kama yeye anaona anawezana, bring your people.
That is what I was
Leta nini
Can I speak?
suggesting.
yako.
Auka, can I speak?
Yeah, that is what exactly I was suggesting, Magda. You guys, the two courts can come up together during that tribunal, hold of the tribunal case.
Can I speak, Auka?
But later after that, then the two courts will go separate ways because obviously Judge Auka has work to do and Cinderella has work to do. So it will be separate after that.
Auka, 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 can I speak?
Aya, Daisy ongea. Hey.
Wacha niwaambie, there is something that I have to say. Let me tell you, there's fake people.
Nitoa big screen.
There's fake people in this TikTok.
Wekeni Daisy big screen.
What?
Daisy ongea.
Okay. Kuna fake people on this TikTok. One thing I have to say is that kuweka nani Lady Jacqueline as the person mwenye anakuwa anapigania wa Kenya is nothing.
The thing is, hawa akina nani Magda wenye wana support wakisema, oh, weka nani ni sijui nini bi nini akwe supporter, weka huyu akwe supporter. They are the people who are misleading us. I'm going to tell you. These are the people who are misleading us. Sisi wenyewe tunaingia, hey, tuna support nani? Tunaingia, tuna support Lady Jacqueline. Tunaingia, tuna support nani? Uongo. This is a lie. These are the people who are misleading every Kenyan person. I'm going to not lie. Kizungu yangu ni mbaya. Kizungu yangu ni kama ile ya Waluya yenye inaendelea ikiangalia wapi. Lakini wacha nimwambie hawa ndio wanatumislead. Akina nani? Ya, akina Magda, akina nani huyu mwingine alikuwa anaitwa ya Latifa. Hao ndio wanatumislead. Sisi tunaingia
Koma, koma Latifa.
mimi ndio naongea, wacha nikwambie uongo, sidanganyi. Wacha niongee. Me, I'm going to speak my own point na nanyamaza in 2 seconds. Not 2 seconds. Okay, 1 minute or 2 minutes. Alafu another thing is, there's this lady who has been here called Latifa saying, ehe, ehe, huyu hapa hivi. Anasema we have to support nani anaitwa Magda. I'm supporting Magda. Why are you supporting about Magda? People who are
So what do you think?
But
telling us,
So what do you think we should do?
I don't think you understand my point.
No, Mimi, I was not saying you do what I said.
So I'm not going to explain myself to you because you don't understand my point.
Ona, wewe kama ukubaliani, mi nilipeana maoni yangu ya venye naona tunaweza songa. Kama ukubaliani naye ungesema huyu Magda maoni yake sipendi because of it, na useme mi naona tufanye hivi. Like you need to be part of the solution. To me, unani blame, mi siku blame because wewe una points.
and that's what I'm going to say.
Yeah, wewe you just want to blame me.
What do you mean I don't have a point?
Why are you blaming me?
Anyone,
Because what do we do? Why do you think we are here? Tuko hapa kwa nini? Hii ni conversation tulianza mahali pengine. Mimi nikakuja na idea ya point yangu kwa huyu. Unaona?
hakuna kitu yenye unatupea point because you're not going to let us.
Na ni sawa kwako because like you're not meant for everybody.
Me too, you too.
Yeah.
You cannot tell us to follow someone we don't want to.
What are you saying? No, I'm not. That's what I'm telling you. I'm not meant for everyone. Mimi Auka amenipandisha hapa because Auka and Muli were interested in what I was saying.
The same thing I'm telling you.
And then Latifa was interested. What are you saying? Bring your point across.
Yeah, can you leave me to say my point?
You're fighting me and you don't have a point. What are you fighting me with?
Yeah, but let me speak my point.
Why you're fighting me? Then speak your point. Stop fighting me and not saying your point.
Let me speak.
Mimi I have so much to say. Haki ya Mungu nasikia hata nani mwingine atafungua live nikadandie. Because yani I don't have enough, like sina coverage. I don't have enough coverage.
Niongee.
So if I'm telling my own narrative, wewe unani waste your time na vitu zako hapa ati za kunichukia.
Niongee.
My friend, mi nachukianga all across. You think wewe kunichukia can stop the reggae, maniga? Mi nimekuja hapa nikijua kenye nakuja kusema. Wewe umekuja hapa kuniambia unipendi. My friend, I was ready for that. But ati juu ni wewe Daisy, my friend. Are we going there or not? Leo ni ile siku ama sio ile siku?
Ile siku.
Ni ile siku. Ni ile siku, ni leo.
Then shut up. Let me.
Are we doing that fucking shit today?
Yeah, then let your mouth out.
Tell me. Are we fucking doing it today?
Wow, wacha niongee.
You need to shut the fuck up, Daisy, juu umenichosha. Wewe uko intimidated na mimi kukuja hapa kuongea points zangu.
Nikuongee.
Kama una points za kukuja kuni question nazo, usiniletee mapombe juu naweza kunywa pombe tuvurugane.
Hey, anyone who is supporting Magda, you are lost.
Wewe usijifanye ni kama mimi siwezi kuwa mwenda wazimu, na kila mtu anajua mimi naweza kukuvuruga viserious.
Huwezi vuruga. Wacha nikwambie Magda, huwezi.
Unakuja hapa hivi na kiereere ni kama unajua kenye inaendelea.
Huwezi nivuruga.
Wewe usilete pombe zako hapa because nazo pombe tunaweza kunywa na nikuvuruge vibaya sana hapa hivi.
Huwezi. You can never.
Unasikia? Let's just be good today.
Wacha nikwambie, if I want to challenge you, I can challenge you.
Don't come here and try to bully me because leo sisikii kupigana na wewe.
I can challenge you if I want because you are stupid. I don't want to challenge you.
Shut the fuck up and listen to me.
You cannot even talk to me because you're nothing.
I can do whatever the fuck I want. Unasikia wewe?
You are a stupid idiot to me as well.
Wacha nikuambie, I ain't no fucking stupid idiot.
Let me tell you something.
You are the fucking stupid idiot.
Magda, you cannot tell people to be fighting and you are here talking like a bullshit.
Wacha nikwambie kitu moja wewe. Ngoja nifunge hii mlango, narudi sahi, nafunga hii mlango.
You are talking like a bullshit woman and you are talking to me.
Na ngoja nifunge hii mlango, narudi.
Huwezi rudi.
Okay. What do you think of that?
Sisi ni gani?
What do you think of that
Wacha niwaambie. Wacha niwaambie nani Latifa, Latifa, oh sorry.
poll that we said about?
Latifa, you are a meaningful woman. Actually, huyu Magda nine.
Listen to me, you bumhole. Acha nikwambie kitu moja.
Yeah, I'm not a bumhole. You are nothing.
What you're not gonna do ni kukwambia, listen to me, you.
You are not a fool.
Dumb little bitch.
Who has been wondering in US and you don't have even a life.
Sikiza kitu moja. Mimi I can be whatever the fuck I wanna be.
And you cannot talk to me. You are a useless person.
Unasikia? Wewe utakuja hapa utry kunidistract ati sababu unataka kusikika.
You are talking and you're opening your mouth like a bigger motherfucking also who is going to all and opening your motherfucking ass and being fucked by anybody and don't even talk to me.
Wewe kuja kusikika na kitu ya maana. Wewe unashinda ngapi hivi unataka kuniattack? Wewe huwezi ni attack Daisy.
You shut up. When I'm talking, I'm talking.
Unasikia? Wewe ni ule mtu tutakaa chini tuende na wewe AA meeting.
I let you talk. Let me talk.
Twende Alcoholics Anonymous pamoja.
Yo, you let me talk. I don't know how to argue with you because I don't know how to argue.
Na uache ujinga wewe. Niitishe advice ya kuacha pombe na advice ya kuacha kuishi on the edge.
Mimi sijui kutukana na Magda. Magda, sijui kutukana na, wacha niongee na niongee.
That's the only advice wewe unaweza nipea.
I give my own opinion and you shut up.
Takataka wewe. Nonsense.
Motherfucker. Mnugo.
Kwenda wewe.
Nyoko.
Unakuja kuniambia nini?
Unakangana wewe.
Kila time una feeling you want to be relevant.
Murima, tokeni TikTok.
Sasa umekunywa mapombe zako.
Murima wewe toka kwa Wajaluo.
Kwani unafikiria mimi siwezi kunywa pombe nikucharaze pia wewe umbwa hii?
Unatuongesha kama nani? You are talking to us. You are talking to us the truth.
Wewe unafikiria wewe unaweza nicharaza si wewe?
Wewe ni Magda, wewe acha nikwambie wewe ni Murima.
Wewe hebu toa hiyo wig nikuamini.
Murima, I've been told to talk on let us on TikTok off.
Imagine mimi hivi ndio mimi niko, true me. Wewe unafikiria siwezi vaa wig, my friend?
You move out of TikTok. Murima wewe, tuletee.
Kujiamini like a true bitch.
Mania hiyo inatuletea.
Wewe unaleta ujinga wewe.
Kwenda huko ng'ombe. Malaya mzee.
Unaleta mimi mala ya nani mzee?
Tuletee. Mimi na ng'ang'ana na wewe.
Mimi.
Ndio hiyo nini? Vijikindo ndio inaangalia kama mbele.
Oh my God.
Tuletee.
This bitch did not just call me old.
Murima, mmeambiwa mtoke TikTok na mbosi wenu.
Uliniita mzee. Eh.
Bosi wenu amewaambia mtoke huku TikTok. Unatuongelesha Murima. Koma.
Umemaliza?
Jameni, fikeni hapo. Hey, huwezi discuss.
Whatever I wanted to say. Can I say?
Are you done?
Ai, nitacheka nilie.
Jajauka, naweza ongea.
Mumemaliza?
Ah, naweza ongea.
Kwanza mumemaliza.
Nimeachana na huyu mzee.
Magda, mumemaliza.
Yaani unafeel wewe kuniita mzee ndio imenifinya.
Kwani najali?
Anyway, nimemaliza mimi, sina haja na yeye.
Murima, mimi siletee.
Next court session.
Ng'ang'ana na maisha yako.
Anyway, we tunafanya tribunal ama tufanyi?
Alafu acha nikwambie tunafanya.
Oh, sasa tunafanya.
You guys are very funny by the way.
Nilikuwa wapi? Narudi kwa life. Ah, lakini wacha niwaambie. Kuna mtu mwingine mwenye nataka kuaddress apart from Magda. Juu Magda wewe hapa
Mi huwezi ni address.
mimi nitapigana na wewe mpaka mimi silii.
Mimi una address nani wewe?
Wacha nikwambie ng'ombe hii. Na hiyo Bitcoin yako.
Wewe ukunywe pombe leo alafu ati ni address.
Mimi nitakuaddress na pombe yangu na mbia mbili.
Mimi hata nikiwa sober, wewe hata nikikunywa wewe huwezi ni address wewe.
Nitakuaddress, wacha nikwambie, you have nothing to tell me.
Una address na hebu niache tu tusonge mbele like for real because like for real.
Wacha nikwambie nitakupigana na wewe mpaka kesho kutwa na hutanifanyia chochote.
Wewe sasa wewe unaweza nifanyia mimi nini?
The same thing you have to do to me.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha.
Okay, like.
Sisi tumechoka jamani, apigane.
Aya, turudi kwa reality.
Aya, sawa, moving on swiftly.
Okay, I'm going back to the reality what I wanted to say. Naweza ongea?
Continue.
Ati niachane na Mogoka, ati unakaa
Magda, naweza ongea?
si uongee, kwani nani amekukataza?
Thank you.
Ati toxic relationship inakaa hivi.
Ehe.
Kuhusu power bank umecharge. You have any power bank.
Mimi niko na toxic relationship by the way.
Eh?
No, you're
Anyway, I go back to reality.
Kama niko na power bank.
toxic.
Niko na power bank hapa I can give you because
Una hebu mute you charaza.
Guy, yani mnanichongoa, imagine wamenichongoa hadi meno zangu.
nikamwongezea juu.
Okay. Lakini wacha niseme ukweli, nilikuwa wapi mpaka huyu Magda akanichange mind kama hana akili.
I don't care.
Do I also care?
Au kanaweza ongea kitu?
Hai Simba. Sema kitu ndugu yangu.
Ebu Simba ongea, somebody else talk for a minute. God, thank you.
Malaya mzee wewe, nyamaza.
Wow. Hi everyone.
Hi bro. Kwaje?
Ah, niko poa. Yeah, mimi kitu moja tu nataka nikupee na kusapoti sana kufungua hiyo mambo ya koti inasemeka,
Ndio.
lakini before ifungue osha vitu vingine uzipange vizuri, isiwe mambo ya koti najirudia, ikwe moja iko kama ingine.
Yes.
Kwa nini niseme hii? Unapata kuna koti tuko nazo, mimi naitwa ni judge, ama naitwa sijui mimi ni lawyer wa mtu, alafu watu tunakuja court, huyo huyo judge ama lawyer anaanza kucharaza watu. Sasa unafikiri hiyo court inaenda wapi? Ama wewe kama judge huko utajaji aje? Hiyo ni kitu moja tunapaswa tuangalie. Kama tuko serious, tufungue court, tukue tuna tusaidie watu kwa kesi wako nazo, tu focus hii kesi inahusika na nini, hii kesi ni ajili ya inakuja sijui wanawake wanaweza fanyiwa hivi, wanaume wanaweza fanyiwa hivyo.
Lakini Simba, kwani umetumwa na nani? Na jirani?
Wacha malize. Simba endelea.
Ya hiyo tu ndo nilikuwa nataka nikupee ujifunze hiyo before uanzishe hiyo court.
Kwa hivyo unajaribu kuaddress Auka.
Ndio mimi si address mtu mwingine, naongea na judge.
Una akili wewe. Wewe endelea Tanzania uanguke huko kwa Tanzania, kwani tumekutuma?
Yeah, I think Simba has a point.
Magda, hebu unmute.
No, like seriously, like for real, what is this?
Wewe umetumwa?
Like huyu amekuja hapa anaongea, why are you attacking him seriously, Daisy?
Yeah.
It's one thing kuni attack mimi, tumezoeana vibaya. Like seriously, maze Daisy, we need to
Ah, Daisy
Kwenda huko
stop.
labda
umeniona
Si poa.
hiyo kitu
nilikuattack wewe.
Au kama ze si poa.
ametumia Magda, maybe she's not okay.
Hizi ndio vitu zilikuwa zinafanyanga mimi.
Daisy, uko poa?
Wewe ngoja, ngoja Magda, umesema nimekuattack,
Nilikuwa na feel platform yako unaacha mtu kama Daisy
Daisy,
nimekuattack wapi?
anatukana watu.
Now you guys, wait.
Umeniona nimekuattack?
Daisy,
Ngoja.
Daisy needs to be nice.
ah ah.
Hey,
Daisy, you need to
Eh,
I've not
be nice to people.
Daisy,
attacked you, Magda.
Umeattack huyu Simba for no fucking reason.
Yeah, he's talking about Tanzanian people and you are talking.
Yeah, but then why do you care? He wasn't talking to you.
He's not also talking to you. Shut up.
Yeah, but like you're attacking him.
Yeah, but he's talking to Uka.
Why? Yeah, and then you're attacking him exactly.
Yeah, but why you open your mouth, your own house like a motherfucking?
Because una mimi namdefend because unamwattack for no reason. Now, Uka, this is the problem.
You are not.
Una enable hizi behavior, you know. You are enabling her stupid behavior. Daisy, uko na this entitlement, like society owes you something. We don't owe you nothing. Shut the fuck up kuingililia opinion ya kila mtu. Kwenda huko wewe usituletee. Umetoka saa hii naweza kukutolerate, but utapeleka hizo ujinga zako kila mahali. Huyu msee amekuja hapa anaongelesha Auka, hainihusu, haikuhusu pia, unamuattack kwa nini? Get the fuck out of here with that bullshit. Unakuanga na ufala wewe. Yaani just because Auka anakutolerate. Mimi nimeacha unicharaze. Mimi wewe huwezi nicharaza even hata nikiwa nakufa na malaria kwa kitanda. Unasikia? Because yani una akili, you have zero substance, you have no quality, hata una quantity.
lakini Magda, Daisy hakuanga hivi. Sijui ni nini. Daisy is a good person.
Unasikia? You are a piece of shit, Daisy. We just tolerate you, but you're truly a piece of shit for no fucking reason. Hata wale watu wanakupenda wanakusupport, you make it so hard to like you. You are like not likable. Hizi ndio vitu nasema. Ona experiences like this. You show who you are.
Magda, Magda,
We kwenda huko by the way. Uko na tabia za yani hata mimi naweza kuwa chokosh. Wewe uko na tabia za kichokosh and you act sophisticated.
Magda tosa, Magda, can I talk? Magda, Magda hani.
Ati kama unipendi kwenda huko wewe si msupu, ndakurushia mavi.
Ah ah.
That's how you behave.
Wacha niongee nitoke.
Kwenda huko wewe.
Mimi niko na shida yenye nataka kuongea hapa kidogo.
Akwende, amenibo, anataka huyu msee. Mimi hata usimba simjui, but this bitch can't even shut the fuck up.
Yeah.
Shut the fuck up wewe. Nonsense.
But Daisy,
Daisy,
Unafikiri unaweza address watu?
Haya,
Wewe unaweza address nani wewe? Wewe huwezi nikanyanga hata nikikuwa nakufa kwa kitanda.
hebu ambia Simba. Hebu apologize to Simba kwanza.
munipatie mic niongee tafadhali.
Imagine. Na kuachilianga juu unapitia mashida. Na mimi najuanga hizi vitu umbwa wewe.
Munipatie mic niongee.
Kwenda huko, chukua mic.
Jamani, mimi kenye nasema hapa, mimi kenye naongea, judge,
Deal na hii ghasia. Piece of shit. Ni like who the fuck raised you?
our able judge,
Yeah.
Stupid ass bitch.
our able judge, mimi wacha niongee kidogo alafu nishuke. Kama unajua wewe ni Mkenya na kuna mtu wenyu abroad, so long as ako sister yako, brother yako, cousin yako, tafadhali muombe hii spiriti ya pombe imtoke.
Usirudia kitu hata.
Shida ni pombe. Hawa na wanaume watu wote wenye wako abroad, shida yenyu ni pombe, hakuna kitu ingine. Na hii ni laana yenye iko kwa Wakenya wenye wako abroad wote. Sasa mimi Mungu nimekuja mbele zako, mimi kama Mafla nimekuja na moyo kunjufu. Angalia masista wetu wote wenye wako abroad, angalia mabrothers wetu, watoto wetu. Mungu Baba, hii mambo ya pombe hata kama imekuja na nini, Jehova, wamekuja kuangamiza Wakenya wetu,
Itaisha.
Amina.
Mtu yeyote mwenye anauza pombe, Jehova, pesa ya pombe ikuwe 300 ikiendelea juu.
Amina. Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Shida ni pombe yenye watu wanakunywa ya shilingi 2. Pombe iko cheap, you are abroad.
Yes. Ndio Yesu.
Hawa wazungu wametumisa juu wanatuwagaisa, hawataki tutoke abroad na kitu, wametuweka na pombe.
Ndio Yesu.
Mungu wangu, nimekuja mbele zako siku ya leo, gusa mtu yeyote gai.
Yes.
Kama wewe mtu wako wako abroad, jaribu kuomba Mungu amtoe kwa hiyo kwa hii mambo ya pombe. Na group ya Sandra ndio imeweka group ya Sandra, group ya Geoffrey, group ya Desi.
Kabisa.
Mungu toa watu wetu kwa hizo magroup, kila mtu ajiaminie na atafute mambo ya pesa na saidie wazazi wake. Shida ni pombe, hakuna kitu ingine. Jehova, nimeomba na mtoe sadaka, nimeomba nayo na nimekuamini Jehova.
Amen.
Jehova, Mungu utatenda, najua utatenda.
Amen.
One day, one time, watu wa Kenya watakuja kufanya usuda juu ya hii story.
Mungu atatenda. Atatenda. Amina.
Hakuna kitu yenye inaangamiza wa Kenya kama kukunywa pombe ya abroad.
Amina. Amina.
Hii ndio inafanya kila mtu anachisi na anaongea venye anataka. Say amen kwa comment section kama naongea ukweli.
Amina.
Ombea kama wewe uko hapa na unajua wewe ni Mkenya, kasini yako, brother yako, mtoto yako, sister yako, baba yako, mama yako wako abroad, muombe Mungu amuipishe na hii mambo ya pombe.
Amina.
Hakuna kitu adui ni pombe yenye iko cheap abroad.
Amina.
Mungu wangu, nani yako na wacha nilete niweke namba yangu hapa chini nikiendelea na kuhubiri. Wenye wana namba
Amen. Amen. Oe!
wa gift, wenye wana namba wanaweza gift 0713 40 74 11.
Jamani. Amen. Amen.
Desi, Desi, wewe ni msichana mzuri sana, shida ni pombe.
Thank you. Usiniletee mimi kwani mama yako.
Magda, mimi nakupenda, shida ni pombe.
Ng'ombe ni wewe na familia yako.
Haki ya Mungu Mafla utatuua.
Watu wote wenye
Amen.
Ati sasa una pin namba, umetuambia sasa unataka
wako abroad na wapenda nyinyi, ni watoto wetu, shida ni
Amen.
namba.
pombe.
Oh.
Sasa adui yetu ni pombe hapa. 07 13 40 74 11.
Ni kweli Mafla, pombe nao tunakunywanga sisi wa Kenya na
Lakini
Mary Adede,
pombe, my God, it's terrible.
amen. Hey, wewe naye auka sema
nimeweka namba hapo chini.
Hebu nyamazeni, nataka kuongea na Cinderella sasa. Nataka kuwa na conversation.
amen. Ni wewe auka sema amen.
Sadaka ya wauka, ngoja kwanza niseme sadaka hata kama ni flower yawa, alafu ongea na
No, zangu sijashika, sijakunywa leo. Leo sijakunywa, nimechoma tu kindom.
Auka sema amen.
Cinderella. Shida yako iko wapi?
Sijakunywa,
Amen. Nani?
Hey.
sijakunywa pombe guys.
Hebu mnyamaze, nataka niongee na Cinderella. Nimemwona.
Sijakunywa, I've not drunk today.
Amen.
Ndio hiyo Mary Adede, thank you.
Nimechoma tu
Lakini auka, hebu
Thank you.
kindom.
pandisha huyu Cinderella nimwambie.
Sadaka ikuje hapo chini, nashukuru.
Alafu apart from Cinderella, wacha niwaambie, auka, auka, auka.
For real guys, sijakunywa pombe.
Mimi nimeacha wa mang'ombe wakini address.
Mimi sikuwauzia pombe, sitawahi wauzia.
Ngoja niongee chochote nitasema.
Sasa mkikanyagana hiyo ni yenyu. Mimi am very
Hebu wacha niongee, wacha niongee.
No, mimi wacheni nikwambie, mi sijakunywa pombe guys.
Auka, wacha niongee please.
Ah, Black Cinderella, thank you for coming, our dear beloved judge.
Ngoja,
Auka,
Hello.
ngoja Daisy, Daisy, place mlikuwa mnanunua mliniona.
auka.
Mimi sikuwa.
Lakini hujaniacha niongee, wameniongelesha. Ah, Cinderella tangoja one minute. Please. Cinderella, give me time. Please, sorry.
I go ahead. One minute.
Okay, wacha niwaambie siongeleshangi wa mama wazee kama akina Magda na huyu Mafla. Wacha niwaambie mkiaddress, mna address watoto wenu. You don't even have manners. Nyoko. Well, anyway, I mute myself and I'm going to listen to Cinderella right now.
Exactly why tunakuadressingi kama mtoto wetu.
You shut up because you have no life to talk to me.
We ni mtu watu wanakubembelezanga and you don't know when to respect your fucking elders.
Ng'ombe hii, wacha nikwambie. You don't have anything to talk to me. Ng'ombe hii, wacha nikwambie, women address me
Wewe unasikia wewe Daisy, you
Mimi nimeombea
because you have no life.
don't know how to respect
Wakenya wote
You shut
your
abroad.
up.
fucking elders.
Nyoko, you can be my mother.
You need to shut the fuck up when your elders are talking, ama tukulaani.
You should also shut the motherfucking F up.
Wewe tunaweza kukulaani wewe na unabishana na sisi hapa.
Mama hii. Nyamaza kinembo wewe, usiniletee mimi kwani ni maisha yako.
Tunaongelea vitu za maana, wewe unaleta mapombe zako. Kwanza enda kwanza upambane na maisha yako, wachane na
Usiniletee ng'ombe hii.
Ngoja,
sisi wewe.
Nyamaza, let's listen.
ngoja,
Nonsensical
Shut up.
ngoja, ngoja,
person.
Ovyo wewe.
ngoja. Daisy, Daisy, on a serious note, are you okay?
I'm okay.
No, I'm serious.
And I'm also want to listen to this mother F.
Are you serious?
Are you sure you're okay?
I'm okay.
Nitakukanyaga wewe. Mimi kwanza wewe unanijua wewe.
Usinikanyaga, unanikanyaga kama nani?
Hey, hey, God.
Auka, auka.
Ng'ombe hii.
Unafanya napiga overdose ya bangi yangu wewe.
Mimi nikikuja hapa, mimi nimeombea watu wa Kenya wote wenye wako abroad, wenye wanaenda through hii pombe.
Wewe na Mafla una nini?
Sijataja Desi peke yake, nimeita watoto wetu, baba yetu, marafiki yetu, kila mtu mko Kenya.
Mafla, maombi yako tumesikia.
Haya, nimetoka.
Mungu amsaidie awatoke kwa hii pombe.
Ni upini namba yako na unyamaze, ungoje Mungu ajibu maombi yako.
Mimi sijataja Desi.
Wewe na wewe usishinde ukitusindilia sindilia hizo maombi.
Eh.
Unasikia?
Aya, toweni sadaka, toweni sadaka.
Ah, Judge Cinderella, mambo.
Wacha nikwambie kitu moja. Huku kuna watu wengi wanapitia vitu mingi. Wacheni Daisy pia aongee, lakini Daisy utakuwa unapitia kenye unapitia unakuja kutukanyanga ovyo ovyo. Sisi pia tunapitia vitu zetu. Huku tutakanyangana tupelekane perpendicularly.
Fuck you. I have nothing to puzzle.
Huku hakuna mnyonge wa mtu. Shida yako unakunywanga mapombe zako, unafikiria pia sisi hatuwezi enda tutumie vitu zenye tunatumianga tukuje pia sisi tukukanyange.
Wewe wacha kusikiza. Wewe wacha kusikiza Cinderella, you have nothing to tell us. Wewe una chochote ya kuniambia. You have nothing to tell me.
I am not.
Wachana na simu nani?
To you, I am not. And I don't want to be.
Wewe wacha nikwambie, wacha Cinderella tuongeleshe, you have nothing to tell me.
Hakuna kitu wewe unaweza niambia by the way.
Nyoko, nyamaza.
Hakuna kitu unaweza niambia.
Wacha wewe huwezi niambia.
Yes.
You see me?
So, let's move on swiftly.
Huwezi niambia.
Wacha nipatie Black Cinderella mic.
What? Yeah, thank you. Me too.
Hi, Jajauka.
Yeah.
Hi, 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 everybody.
Haya, Black Cinderella, take the fucking mic.
What's up?
Hi, mambo.
What's happening?
How are you?
Kopoa. Yeah,
Magda, leta ile proposal yako tusikie maoni ya Black Cinderella.
Comment section wameniambia ninyamaze kidogo.
Ah, senior counsel. Sasa mimi ndio niko kwa usukani. Hebu leta ile idea yako tusikie what is Cinderella saying.
So, Black Cinderella, I was suggesting that since like Lady Jacqueline has felt like she's above the law and there might be like conflict of interest and all this stuff, I was thinking that we need to start a tribunal, and include all the judges that TikTok has. So where we can include Judge Auka, you, and Judge Ralph Muli, and we can have a fair trial on Lady Jacqueline, just so we can have like a balanced hearing.
Ralph Muli can never be a judge.
I also cannot work with Ralph Muli. Who is he? I can only work with Judge Auka because there's some things I look up to from him. Yeah, I can learn from him. He's patient.
Okay, they've said that there's also Judge Blackberry, but that is Kia, that was just my opinion. It's not anything that is decided, but I felt like we need a tribunal, and I felt for there to be some fairness on Lady Jacqueline's side, just to accommodate him.
Yeah.
There's gonna be no fairness because Judge Ralph Muli can never be a judge. Thank you.
Yeah, so anybody can question it and you don't have to agree with it. So it was just my opinion and my suggestion. So if you feel like you can add someone like Nani Berry Black, and if you feel like you like mnaweza changia, mnaweza toa watu, mnaweza bakisha ikuwe ni Judge Cinderella and Auka, but I feel like because history yenyu na Lady Jacqueline, I feel like maybe hakutakuwa na ile fairness.
Judge Cinderella, don't ever accept that Judge Auka.
For fairness sake, if we are gonna keep you on kama Judge Cinderella,
You keep yourself with yourself. Thank you.
acha ni mute.
Kuna hizi masudo za ati anyway. Sinanga time ya kuaddress watu ya 20 followers. Who was talking?
Mimi hata siwaangaliangi. Let me tell you, Auka.
Angalia,
No, I'm just suggesting it.
Jajauka.
So Cinderella umesema pia mimi, you know the way I even asked like nani Peter Kioi what he thought about nini, akasema what he likes nini nini. We have to consider everyone. Tuna try tu yani ku make a better TikTok. Mimi sina any ulterior motives. Ni ile najua tunachukiananga, there's lines that we don't cross, but ile siku unataka kuface mtu fulani na msitukanane, Na unajua mnaweza pelekana koti na yani mkuwe equal. Why shouldn't you be given a platform justly, evenly?
No, personally, this thing can go two way. Judge Auka and Rafmuli should sit down on it. I don't have a problem. I will not be involved. Or me and Judge Auka,
Cinderella, you should not even concentrate yourself with these people.
we select a jury. We can select a jury from the people who follow us. A jury from her side, a jury from everyone. Sasa judge hawezi kuwa na the last say, kuna verdict ya jury na kuna verdict ya judge wawili. But mi kukaa mahali na Rafmuli, I'm not mad.
Hebu pandisheni ati, hebu pandisheni ati.
I'm not mad in the society.
Lakini Judge Cinderella, let me tell you, don't even go back to those people. Wewe enda kwa jaji yako.
I cannot.
We tushakusikia wewe, we tulia.
Usiniletee wewe na ng'ombe hii na hiyo vidredi zako
Alisi ni natural hair yangu. Hebu toa hiyo wigi tuone.
yenyewe haijielewi.
Uko na matuta hapo chini tatu.
Malaya wewe, usiniletee ng'ombe hii.
Nonsensical person.
Aki Woye, Daisy,
Kwenda huko. I mute.
jeez. Auka, just can we have a forum, please? Like if someone is talking a point, like watu wache kuingilia.
Auka, kwani unafuata brenyo? Auka at this point ananikalia mtu anafuata brenyo.
Mi niko na bradi yangu imenitosha.
So brenyo yako si like, 'cause at this point like God.
Lakini no one should address me because you're supporting
Yeah, because
Oh, ati amepanda.
someone, please. Let everyone speak their own opinion, please. I mute myself, but don't talk to me. Latifa, please talk. Don't talk to me here, baby. Yeah.
Ah, no.
Don't talk to me, Nyoko.
No, Daisy.
Auka, please, just can we control the platform, please?
Daisy, when you now want to abuse Latifa, that one is a no. Latifa has been part of my team for a very long time.
Thank you.
Let us stop this disrespect and all.
Yeah, my take on Judge Cinderella on what she's saying, because I think what we're trying to say to you is that we did. I mean, I do agree with Magda. I mean, not agreeing, but support what she's saying. We say that we can come up together. Judge Auka kuje kwa platform yako ama ukuje kwa platform ya Judge Auka. The idea was to hold a tribunal. You understand? And then once that case is done, you guys can go your separate ways. It doesn't mean that you, Auka, and Nani will be working together. It's just that,
Latifa, what I'm saying is I'm looking at emotional, I'm looking at intelligence as a judge and integrity. Okay? When I look at Judge Auka, there are things I can learn from him.
right.
He's the originator of this content, right? I came in and I rewrote it and I did it in a different way. However, today I'm still ending up at Judge Auka's platform. I'm okay to work with Judge Auka. He's been a judge that people know. I woke up and I wanted to be a judge. Rafmuli came when there was an opportunity to replace me and rub some, according to him, and rub some insults on my face. I won't work with someone that I don't trust their incompetency. Either yeye akalie hiyo kesi, mimi nikae kando.
Yeah, but
I'm also not desperate, you know?
we understand that, but you have to, when you're talking about emotional intelligence, like, the thing is, this is not like a forever thing.
I have other.
Yeah, it's a one day thing that you guys are going to come up together to help. This is Magda's suggestion to help you grow your platform. You understand? So a tribunal will be held either in your platform. It doesn't matter who you want to work with, who you don't want to work with. It's going to be a one day thing. And after that, you guys go separate ways.
No, I'm really sorry to disappoint you people. I will not. Judge Auka, you pick Rafmuli, I support you. Okay? I will support you. But me working with that bastard, I'm not working with him. Simple and clear.
Yeah, it's going to be up to you anyway.
Judge Auka. Judge Auka is a neutral judge. You understand? The other judges, we've collided platform to platform. Judge Auka has been on his own. So it's either Auka calls the shot, but me, I'm not coming down to the level of working with someone who could not even construct two law clauses, two penal code off head. No, I can't do that. Me, I'm not working. I'm not here to work for views. I'm here to do something I love. And me, if someone is not able to quote for me two clauses of law, even in wherever he is, or penal code. That is not someone I want to battle mentally. Today I was on a live, he came in and insulted everybody. Do you think I want to sit down in a sit down where it's full of insults? I can't. I would rather sit down in a sit down that we're just talking about facts. Not when in the middle of a session, someone is laughing and insulting the women and doing everything. No, I can't do that. Me, Judge Auka, mi hiyo sitawezana. And I'd rather sit down. In fact, I'd rather even remove my cloth and give you the judge. Mimi nimechoka na kupigana na watu na content moja. I am so brilliant. I've wrote different proposal. Haitanishinda hivyo. If Judge Auka, you want me to embrace you and even become a senior counsel, I'm ready to step aside and let you be the judge. You understand? But mimi sitashindana back and forth na watu wenye hawezi kaa chini wa brainstorm idea ya show. I have other shows coming, guys. I won't be here back and forth. Sijui nang'ang'ania koti, sijui nafanya nini, sijui mtu ananiletea motion kwa DM, sijui mwingine anasema nataka kumtoa mboka. Guys, what are we fighting for? Is it the viewership? I can show you how it is done.
Cinderella, Judge Cinderella Black.
I can show you how it is done.
In all honesty, kuwa devil's advocate, hata wewe umetusiana. So kusema utakaa na Muli, just say it's a personal decision.
I don't insult people.
No, kwa sababu
I don't insult people in the middle of a court session. It has never happened.
I don't think nimeona Muli akitusiana in the middle of a court session, kwa sababu hata wewe hatuwezi kuwa tunatoa, yani unaona wewe hujafanya.
I insult people when I'm outside.
So kama kutusiana watu wametusiana TikTok, so usiwe emotional kwa sababu hata wewe umetusiana, judge.
Bye, guys. Bye, bye, guys. Judge Auka, with all due respect, I'm not going to sit down on that sit down. You do whatever you guys want to do. Me, I'm done.
Magda, I think this was your idea. I think your judge.
No, like, but she doesn't have to leave though, because we were still talking.
Yeah,
It was an idea. Unaelewa?
yeah,
That doesn't mean that's exactly what we were gonna do. So I don't think she should have left.
exactly. So,
But before Cinderella came up, she felt some type of way.
Auka.
Unaelewa? Alikuwa na feel like this shit is draining.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.